Usiku wa leo unaenda kuwa usiku tofauti kabisa, na naogopa linaenda kuwa juma la kusisimua nywele. Hivyo ninawaomba mlete kamba kabisa za kufungia viti vyenu, kwa sababu kama utangulizi ulivyosema, tunakazia na kukazia, na hii humaanisha kuwa linaendelea kuwa baya kadri tunavyoenda mbele. Kwa hiyo naomba radhi kwa hilo, na zaidi sana naomba radhi kwa ambayo naenda kusema. Nafikiri tunaishi katika wakati wa kuvutia sana katika historia ya ulimwengu, na hata Biblia inasema kuwa wazee na manabii wa wakati wote waliungojea sana wakati huu ambao sisi tunaishi. Kwa kweli ni wakati wa kuvutia sana, lakini naelewa kuwa ukisema ukweli watakuwepo wale ambao wanaumizwa nao, na nataka kuhakikishia kwamba nami niko kwenye kundi hilo. Niliumizwa na ukweli huu, niliumizwa sana na nikapata hasira sana kwa sababu ya ukweli huu. Kwa hiyo nawakaribisha kukasirika pamoja na mimi, lakini ukasirikie ukweli, kwa sababu kama ni ukweli unafaa kununuliwa, na kama sio ukweli, na unatambuaje kama ni ukweli? Kuna maana tatu za kweli ndani ya Biblia. Moja inasema kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Na ukweli wa pili ni kwamba ukweli ni neno la Mungu. Na katika Zaburi 119, amri zangu zote ni kweli. Hizo ndizo maana pekee tatu tulizonazo ndani ya Biblia. Na kwa hiyo thibitisha kila ninachokisema ndani ya Biblia, kwa sababu mimi siendi kukupotosha. Naenda kukupatia ushahidi. Na wewe utatazama ushahidi mwenyewe na utaona kama kweli hizi zinaendana na neno la Mungu. Kama zinaendana, zichukue, na kama haziendani, zikatae. Kwa hiyo usiku wa leo, kama utajisikia kwamba unashambuliwa, kwa kweli hilo sio lengo langu. Ukweli utakuweka huru, na ukweli ni kisafishio ambacho husafisha mafuta na mifupa. Na ukweli unagharimu kitu fulani, sio bure. Wokovu ni bure, lakini unagharimu kitu fulani. Na ni kiasi gani unachogharimu? Biblia inatueleza ukweli unachogharimu. Inagharimu kila kitu ulicho nacho, kila kitu. Unapochimba katika kweli hizi, ukachimba katika neno, unagundua hazina ipitayo fahamu zote za mwanadamu. Unaweza kwenda na kuuza kiasi gani? Oh, kuipata hazina ni bure, lakini inagharimu kitu fulani. Vema, nguzo mbili mapacha za matengenezo. Naenda kuiacha historia iongee usiku wa leo. Hii ni somo la historia. Kwa hiyo tafadhalini mlione kama somo la historia, sio kama shambulio kwa mtu. Na hata kabla sijaanza, hebu niseme kwamba naamini na naamini kwa moyo wangu wote na roho yangu yote kwamba Mungu anao watu wake katika kila dhehebu lililopo katika sayari hii. Je, mmeelewa ninachosema? Naamini kuwa Mungu anao watu wake katika kila dhehebu juu ya sayari hii. Nitaendelea. Mungu anao watu wake katika kila hatua ya maisha na dini zote hapa duniani. Na anasema kuwa kama hujui jambo fulani, wakati huo wa ujinga Mungu anajifanya haoni. Lakini kama unajua na ufanyi hivyo, hiyo itakuja kwako upesi. Kwa hiyo sikusudii kumbishia yeyote, isipokuwa naeleza ambacho historia inatuambia. Sasa matengenezo ni nini? Matengenezo yanahusu nini ama yalihusu nini? Ni tukio lililotokea miaka 400 iliyopita na watu tayari wamekwisha kusahau. Sawa, leo bado tunayo makanisa ya Kiprotestanti? Je, tunayo?
Je, hatuna makanisa ya Kiprotestanti leo duniani?
Many of us,
Wangapi kati yetu hapa ni sehemu ya makanisa hayo ya Kiprotestanti?
quite a couple of hands.
Oh, naona mikono kadhaa imenyoshwa.
May I be very naughty?
Na sasa niwe mtundu kidogo, niulize swali lingine.
Another question. What
Je, nyie Waprotestanti mnapinga nini?
Well, we've had quite a few.
Na naona mikono ile imepungua.
If you ask that,
Na ukiuliza swali hili linaleta chuki kidogo, kwa sababu kwa kweli hakuna ambacho kinapingwa leo, kwa sababu naamini kwamba Uprotestanti umekwisha kuondolewa, na tunahitaji kujua kwa nini wana matengenezo walikuwa Waprotestanti.
because really nobody, I believe that be eradicated. And we need Protestant. Now, what does it mean to be?
Sasa inamaanisha nini kuwa Mprotestanti?
It has this negative
Unajua, inaleta taswira mbaya, unapinga. Na sasa Uprotestanti sio hasi tu, ni chanya pia.
Protestantism. It is also were not positive.
Na kama isingekuwa chanya, basi isingeitwa Uprotestanti.
Well, let's have a look.
Sasa tuiangalie vizuri maana hii.
It says,
Inasema kuwa Uprotestanti una chanya na hasi.
pro means
Pro ni kutafuta jambo na kutesti ni kushuhudia ukweli.
testai, to bear. So a true Protestant
Kwa hiyo Protestanti wa kweli humaanisha kushuhudia ukweli.
means protest.
Hivyo ndivyo humaanisha kuwa Mprotestanti.
And that which is simply a negation
Kwa hiyo hiyo inayomaanisha hasi sio Protestanti wa kweli. Protestanti wa kweli utakuwa na kusudi la ujumbe chanya.
His attitude.
Mtazamo wake utakuwa kama ule wa kiongozi wao aliyesema kuwa sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa.
Now, that doesn't mean,
Hii haimaanishi kuwa makosa yasifunuliwe, lakini unayaonesha makosa kwa kutumia ukweli.
but you must be
Uwe mshuhudiaji wa ukweli, na mshuhudiaji wa ukweli hufunua makosa.
the protestant. Now,
Sasa ni lini mambo yalianza kwenda vibaya hapa ulimwenguni?
and why was it
Na kwa nini ilikuwa muhimu kuwa na washuhudiaji wa kweli?
have a pro a protest? Well, it all started
Vema, japo ilianzia nyuma kidogo
in history. There was
katika historia, kulikuwa na mtu aliyejulikana kama Agostino, na aliandika kitabu cha Mji wa Mungu.
wrote, and in this book,
Na katika kitabu hiki Agostino alielezea teolojia kwamba
the church, kingdom of God, God.
kanisa lilikuwa ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ulipata uhalisia wake ndani ya kanisa.
So the theology of
Kwa hiyo teolojia ya Agostino inaweka msisitizo kwenye kanisa la ufalme wa Mungu, akielezea kuwa Kristo alikuwa tayari anatawala pamoja na watakatifu, na kwamba ufufuo ulikuwa kwa ajili ya nafsi zilizokufa ziwe na uzima wa kiroho.
mythology involved here.
Hii ilikuwa ni hadithi za kitamaduni zilizohusishwa hapa. Kanisa lilihamasishwa kudhani kwamba lilikuwa linaongoza mataifa badala ya kubeba Injili kwa ulimwengu. Viongozi wa kanisa walianza kutafuta ufahari na nguvu za kisiasa, na matokeo yake yalikuwa zama za giza.
Here,
Kwa hiyo hapa unaona muundo mkubwa unaokuwa unaojaribu kuunganisha dunia nzima kama mji wa Mungu,
mega the city of God, the kingdom of God,
ufalme wa Mungu kama ulivyokuwa.
which is in the
Na hii ndiyo ndani ya Biblia kuhusu ufalme ujao ni nyingine kuhusu kifo na ufufuo uliobadilishwa kuweza kukidhi haja ya teolojia hii.
and about a death Well, as this power
Vema, kadri mamlaka hii ilivyokuwa duniani, sauti zilianza kupazwa zikilalamikia kuhusu ustawi wao.
started, complaining, and one of the first voices
Na moja ya sauti hizi ni zile sauti za Waldensia ambao baadaye waliteswa vikali.
were some that say the
Wapo baadhi wanaodhani kwamba watu hawa walitokea zama za kati.
traced back,
Hapana, wanaweza kupatikana tangu mwanzo kabisa wa karne ya 4 hata karne ya 3,
say. So the
ya kwamba kikundi hiki kilitoa ushahidi wa wazi dhidi ya mpinga Kristo, na wakasema kuwa mfumo huu ulikuwa mfumo wa mpinga Kristo.
Joachim added,
Yoakimu aliongeza sauti yake na vitabu vya Danieli na Ufunuo vilikuja kuwa muhimu zaidi.
then the morning star
Kisha nyota ya matengenezo ya asubuhi, Wycliffe aliamka na kupaza sauti yake akiongeza kwa watangulizi wake wa Waldensia.
before him. This
Ujumbe huu ulienda kutokea Uingereza na ukapenya mpaka kwa wanafunzi wote wa Wycliffe.
of Wycliffe, and there this
Na hapo ndipo vuguvugu hili likaanzia katika nchi hizo kama huko Cheki, Jamhuri ya Cheki ya leo na mataifa ya Ulaya ya Kati.
like and European.
Ujumbe huu hata hivyo ulipuuzwa sana, lakini ukaendelezwa tena na wana matengenezo wakubwa kama Luther, Knox, Calvin, Baxter, Cranmer.
And then it some of these,
Baadhi ya majina haya yanafahamika na mengine yamepotea kwa sababu ya wakati.
you know, if you speak
Ukiongelea Baxter, Cranmer hapa duniani hawajulikani kabisa. Ni nani hao?
I think it's
Okay, nafikiri baadhi ya majina haya yalifichwa, huenda kuna kitu kilichotokea.
were resurrected. Happened. Now the rest
Sasa matengenezo yako katika vumbuzi mbili, na haya ndiyo yaliyochochea matengenezo.
discoveries. This is what fueled. Now the first discovery,
Na uvumbuzi wa kwanza unaeleweka ya kwamba Kristo awe ni kiini cha neno, kiini cha wokovu katika Kristo.
Christ, of Christ, of the Word, Christ.
Hii ilikuwa ndiyo nguzo ya kwanza ya matengenezo, walisimamia hapa na ilipata nguvu.
Stood. And it got a few words.
Unajua, kama Kristo na Kristo pekee, kuokolewa kwa neema na neema pekee,
Sola Solacriptura,
Biblia na Biblia pekee.
These are,
Haya ni maneno mazito katika uvumbuzi huu wa kushangaza.
and the second one
Na ya pili ilikuwa muhimu kuwaunganisha wana matengenezo pamoja kwa kweli, kwa sababu bila ujumbe isingeweza kusimama.
equally force without it couldn't stand. And that was the discovery.
Na uvumbuzi huu ulikuwa wa kumtambua mpinga Kristo, na hii ndiyo iliyowaunganisha pamoja wana matengenezo katika vuguvugu lao.
And this is just
Huu ni ukweli wa kihistoria.
discovery of the
Kwa hiyo uvumbuzi wa kumtegemea Kristo ndani ya neno la Mungu, Biblia na Biblia pekee, ambayo ilifanyika kuwa silaha za vita, na uvumbuzi wa kumtambua mpinga Kristo viliwaunganisha wana matengenezo dhidi ya huyu aliyechukuliwa kuwa adui yao wote kwa pamoja.
provided the united the and that was the
Na huu ndiyo msingi uliochochea matengenezo.
Reformation. Thing that on the first
Na inavutia kwamba katika sababu ya kwanza kulikuwa na tofauti baina ya wana matengenezo.
hectic,
Wakati mwingine utofauti mkubwa kabisa ulikuwepo, na walipishana sana katika mtazamo kuhusu habari ya mpango wa wokovu.
they were at loggerheads
Lakini ilipofikia katika kumtambua mpinga Kristo, wote pamoja waliungana, kila mmoja wao.
We read,
Tunasoma katika kitabu maarufu cha Gratton kisemacho Roma na Matengenezo.
you know, I'm going to quote a lot from history.
Na pia naenda kunukuu sana historia usiku wa leo, historia ya zamani ambayo imepotea kwa sehemu kubwa.
Some of this history
Baadhi ya historia hii haiwezi kupatikana katika vitabu hivi vya sasa wala katika mkusanyiko wa vitabu vingi leo.
that
Vitabu vingi hivi vimeandikwa upya kuendana tu na hali halisi ya sasa. Kwa hiyo kama unataka kupata historia ya kweli ya kilichotokea, unapaswa futa hivi vitabu vya kale. Unajua harufu ya kitabu kikukuu kinakuwa na harufu ya ukale, na hicho ndicho unachokihitaji.
and right,
Wakati anaandika, nami naenda kumnukuu, matengenezo ya karne ya 16 ambayo yalizaa Uprotestanti yalijikita katika maandiko.
it gave back
Yalirudi katika neno, yalirudi katika Biblia, yalifundisha maandiko, yalifunua makosa na uovu wa Roma kwa kutumia upanga wa Roho.
by the use. Now this was written years.
Na sasa hii iliandikwa miaka 120 iliyopita.
It applied
Matengenezo yaliamini katika unabii na kuyakubali maongozi yake.
and accepted such
Kazi hiyo ya matengenezo inapaswa kufanywa hata leo. Tumehangaishwa sana na ukweli kuhusu mpinga Kristo kiasi kwamba haipaswi kusahau. Kizazi hiki kipo katika hatari kubwa ya kukataa ukweli na kukosea mambo ambayo maandiko yameelezea kwa uwazi zaidi.
and absolutely clear. Now here was one
Na sasa alikuwa wa mwisho kati ya wanamatengenezo wakubwa, Gratton, na kizazi hicho kimeondoka, hakipo tena.
Grattan generation, and why
Na kwa nini tumekuwa na hatari hii kubwa?
he writes,
Anaandika, imani yetu iko katika hatari inayotoka nje pia inayotoka ndani, na inaweza kulindwa tu kwa kugeukia kwa dhati ushuhuda uliopiganwa na watakatifu kwa kuuawa katika siku hizo.
and it can be we must
Tunapaswa kujifunza upya kutoka katika unabii wa Mungu.
notice the emphasis they put on
Waliweka msisitizo mkubwa kwenye unabii. Mungu anavyotazama tabia kanisa la Roma, kama tukirudi kumshuhudia upya Kristo dhidi ya uasi huu mkubwa.
against this great apostasy. You know, this sounds
Na unajua, hii ni kama inaonekana imepitwa na wakati. Ni kama kitu kinachofaa kusahaulika tu.
something that buried.
Yote haya tayari yamezikwa. Yote haya maana yake ni nini?
Trained to renew.
Tunajisikia kulazimishwa kurudi katika Uprotestanti wa zamani ambao ulimwengu wa sasa unahitaji uhuru tu, maarifa, amani na ustawi.
We recognize
Tunatambua kuwa ni ukweli usiopingika kwamba hatima yetu haipo katika upapa bali katika Uprotestanti.
leading.
Hata mataifa makubwa hayapo katika upapa, Itali, Uhispania wala Ureno, bali katika mataifa ya Kiprotestanti, Ujerumani, Uingereza na Marekani.
If we look at those
Vema, tukitazama mataifa haya ya leo ya Kiprotestanti, mambo yanaendaje?
things going, are they going very well?
Je, mambo yanaenda vizuri? Ukisoma katika magazeti yako na unapojiuliza mwenyewe ya kwamba ni nini kimetokea.
And ask. He continues
Anaendelea kusema kuwa Roma ni Ukristo wa kusini ulioasi, sio Ukristo kwa ujumla, bali ni Ukristo maalum ulioasi.
that Romanism and not it is. He says the Reformation was
Anasema kuwa matengenezo yalikuwa yamerejeshwa kwa Ukristo ambao haukuasi.
state Christianity. Great.
Sifa moja ya vuguvugu hili kubwa ilikuwa ni kutupilia mbali mambo ya kusini katika ibada ya jumuiya na kuyatafasiri maandiko katika lugha mbalimbali, ili kwamba mataifa yote waweze kulisoma neno la Mungu katika lugha zao na kuelewa jumbe zake Mungu.
So that all
Na kwa matengenezo haya baadhi ya majina yanatajwa kama Luther, Calvin, Knox, Tyndale, Cranmer, Hooper, na wote hawa katika namna tofauti tofauti walikufa, wengine kwa kuchinjwa, wengine kwa kuteswa kwa sababu hii.
Reformation
Kwa hiyo hili lilikuwa vuguvugu lililojizatiti katika maandiko na lilirejeshwa kwa sababu neno lilikuwa halipatikani.
So here it had
Lilipotea kwa sababu ya muda, na wakaanza kutegemea maandiko ya mapokeo ya kusini, na hakuna aliyeelewa lugha hiyo. Na ukweli uliporejeshwa kama ilivyokuwa enzi za Israel, wakati Ezra alipoona magombo na kusema, hili ni neno la Mungu ambalo lilikuwa limepotea, sasa hili hapa tena. Hivyo ndivyo ilivyotokea katika historia.
was as if all
Na ilikuwa kama vuguvugu zote za kuzimu, nguvu zote za kuzimu zitamzuia Paul Tyndale aliyeandika Biblia hiyo kwa Kiingereza kwa namna ya ajabu sana.
who wrote poor old Tyndale,
Paul Tyndale alikamatwa na kufungwa, kisha akachomwa moto mpaka kufa.
and poor old before
Na Wycliffe kabla ya Paul Tyndale alikuwa ameandika, naye mifupa yake baadaye ilichimbwa miaka mingi baadaye, nayo ikachomwa kwa kuitoa Biblia na kuifanya ifahamike kwa wengi.
dug up his. Now if we jump for a moment,
Na sasa tunaporuka kwenda katika wakati wa sasa,
we come to our present time in
mwaka 2007 tulipata taarifa za Papa kurejesha upya ibada za mapokeo ya kusini.
we had the
Na tunaposoma hapa chini katika mistari ya chini ni uamuzi ambao aliufanya mwenyewe,
proprio. He made it of his own accord.
yeye mwenyewe.
You can go back the Latin, taking a step back.
Hebu turudi nyuma kwenye ibada hii ya kusini.
Protestantism
Kuzaliwa kwa Uprotestanti katika karne ya 16 ilikuwa ni mbali zaidi ya kupinga upapa.
it was
Ilikuwa ni kulipua kweli za maandiko.
blatant that rent the page
Hii ilipelekea upapa kuona mlipuko huu ulio hai.
life. And the question is,
Na swali ni hili unaloweza kujiuliza: je, kuna chochote alichobadili katika maandiko?
doctrinal positions of the Church of Rome. This is a question.
Hili ni swali ambalo linabaki likiulizwa. Je, alibadili chochote?
The man who thinks
Mtu yeyote anayefikiri kuwa anaweza kuwa Mprotestanti na bado akaendelea kuikataa Biblia au akakataa sehemu za Biblia amefanya kosa kubwa sana.
rejected profound mistake. True Protestant.
Waprotestanti wa kweli hawawezi tu kuwa kinyume cha Wakatoliki, lazima pia wawe kinyume cha mitindo miovu, kinyume cha wanamabadiliko, kinyume na kila uovu unaoathiri maisha ya makanisa ya Kikristo leo. Na muda huo huo lazima awe mpenda mema, maombi, msomaji wa Biblia na yote yanayomaanisha huduma ya Kikristo. Huo ndio Protestanti hasa unaohitajika. Na sasa tunapoiangalia makanisa duniani leo, je, sio kwamba moja baada ya jingine yanakubaliana na mafundisho yasiyo sahihi?
Now if we look, isn't one modern,
Uibukaji?
isn't
Je, sio mafundisho makubwa ya leo ambayo yanafundishwa mafundisho ya kimakosa yasiyopatana na Biblia? Je, haya sio mafundisho makubwa ya leo yasiyoendana hata na kile kinachoelezwa katika kitabu cha Mwanzo? Je, sivyo?
now you can go down
Na sasa unaweza kushuka chini na kuona zaidi kuwa inaonekana mambo yamebadilika sana.
true. Well, then there are
Na kama basi maana hii ni sahihi, basi wapo Waprotestanti wachache sana hapa. Luther hakujisikia kuwa na nguvu kama asemavyo Grattan Guinness na kufanya vita na uasi wa upapa mpaka pale alipogundua kuwa papa ni mpinga Kristo. Hii inatia shaka.
It's ludicrous.
Inatia shaka sana.
Today, nobody believes that.
Leo hakuna mtu anayeamini hivyo. Inatia shaka sana.
Today,
Makanisa leo, na naweza kusema kuwa asilimia 96 au huenda 97 ya makanisa ya Kikristo leo yanaamini katika nadharia ya kunyakuliwa kabla ya dhiki kuu.
is dispensation.
Hii ni sehemu kubwa sana ya Ukristo. Hii hujumuisha karibu kila mmoja. Hii hujumuisha pia ulimwengu wote wa kiinjilisti.
Pentecostal world.
Hii pia hujumuisha ulimwengu wote wa Kipentekoste.
That includes
Na hii pia hujumuisha ulimwengu wote ule wa Baptisti. Lakini je, waanzilishi waliamini vipi?
the answer is no.
Je, waliamini hivi? Hapana. Sasa nini kilichotokea?
Either these
Ama wana matengenezo hawa hawakuwa sahihi.
phew, that would be a
Hiyo itakuwa nafuu.
and they died in vain.
Na hivyo watakuwa walikufa bila matumaini.
All the reformers were
Au wana matengenezo wote walikuwa sahihi, na hapa kutakuwa na tatizo kubwa. Kwa sababu asilimia 96 mpaka 97 ya Wakristo wa leo hawaamini tena katika kile ambacho wana matengenezo hawa walifundisha kuhusu jambo hili. Wakristo leo wanaamini katika dhiki kuu itakayokuja kanisa likiwa limenyakuliwa, kwamba mpinga Kristo atakuja kutokea kabila la Dani au penginepo pafananapo na hapo, na atakuja baada ya unyakuo wa kanisa,
church. They will be
ya kwamba kanisa litakuwa tayari limeondoka. Kwa hiyo wanaona ya kwamba haiwaathiri, hii inawaathiri tu Wayahudi, sio Wakristo, na kwamba kizazi chote kikiwemo cha wanamatengenezo kilikuwa kwenye makosa.
was barking up
Kwa hiyo unaona mpinga Kristo wanasema ujio wake bado uko mbele.
Now, a couple of years
Sasa miaka mingi iliyopita baadhi ya makanisa makubwa yaliamini katika fundisho la kwamba mpinga Kristo ameshapita, kwamba mpinga Kristo alikuwa ni mfalme wa Uyunani Antioch Epiphanes wa nne, ambaye
that the Antichrist, was
alihusika katika kuliharibu kanisa hekalu enzi za Wayahudi katika kipindi cha Uyunani, na kwa sababu hiyo tayari amekwisha kupita.
Greek times, put into the past by some, and then thrown
Kwa hiyo mpinga Kristo akawekwa kuwa wakati uliopita, na baadhi wanamweka kuwa katika wakati ujao. Na leo kama makanisa ya wakati ule yalivyoona, makanisa yetu ya sasa yameendelea kuwa tupu na tupu na yanarukia katika mtego wa kuamini unyakuo kabla ya dhiki kuu.
So this is no
Hii ndiyo changamoto ya sasa. Hii siyo tena teolojia ya kina Martin Luther.
that he burnt the
Ni kuanzia hapo ambapo aliamua kukataa upapa katika hubiri la kwanza la Knox ambao lilianzisha safari yake ya utume wa matengenezo, lile lililohubiri na kuonesha kwamba unabii wa upapa ni mpinga Kristo. Wana matengenezo walishikilia tafsiri ya unabii kwa toba ya imani, na Calvin na taasisi yake na wana matengenezo wote waliungana katika jambo hili, hata akina Melanchthon,
the friend of Martin,
rafiki yake na Martin Luther. Unajua Martin Luther alikuwa kama mke wangu.
We all need
Wote tunahitaji breki katika maisha, na yeye alikuwa ni breki zangu.
my breaks. Poor wife. But Melanchthon
Wakati mwingine Melanchthon yeye alikuwa mpole, lakini Luther alikuwa ni mkali sana.
And even he was
Na hata alipohakikishiwa unabii huu,
and if we look at
na tunapoangalia teolojia ya sasa, basi wao wote ama hawakuwa sahihi, kila mmoja wao.
Now, how much
Sasa ni msisitizo kiasi gani ambao waliweka juu ya unabii huu?
were they perhaps?
Je, walikuwa tu wakikisia ama ilikuwa ni kwa sababu ya hisia kali, kwa sababu ya mateso ya upapa ya zama za kati?
Did they have So
Kwa hiyo ni kutoridhishwa tu pengine ndiko kuliko wapelekea kwenye uelekeo huo, ama lilikuwepo jambo lingine nyeti zaidi? Na tunapaswa kujiuliza swali hilo.
these people die?
Je, watu hao kweli walikufa bila tumaini au walikufa na matumaini? Weka swali hili, jiulize. Martin Luther anasema, kitazame kitabu cha Danieli.
Look at the book of
Unajua Martin Luther alikitazama kitabu cha Ufunuo, hakuweza kukielewa na kusema hiki hakiwezi kuwa sahihi, hiki hakiwezi kuwa ndani ya Biblia. Na hivyo wengi sana mara nyingi humnukuu kwamba alikikataa kitabu cha Ufunuo. Hapana, hapana, hapana.
Martin
Martin Luther alitafasiri Agano Jipya kisha akaanza Agano la Kale.
Na alivutiwa sana na kitabu cha Danieli ambacho alikifanya kuwa kitabu namba 1. Alikitafasiri kwanza ili watu waweze kukisoma. Alisema hiki ni kitabu ambacho kila mmoja anapaswa kuwa nacho, kila mtu anapaswa kukisoma kitabu cha Danieli. Na aliposoma kitabu cha Danieli na wanateolojia wakati wake waliposoma kitabu cha Danieli, ghafla kitabu cha Ufunuo kilifunguka mbele yao, na badala ya kuwa kitabu kilichofichika kikawa kitabu cha wazi. Na Martin Luther alifurahishwa sana na kitabu cha Ufunuo. Na walipochapa Agano lake Jipya la kwanza, lilikuwa na picha zilizochukua vionjo vya kitabu cha Ufunuo. Hiki ndicho alichoandika. Kwa hiyo tunaweza kukisia kuwa Wakristo wote wa kweli walisoma kitabu cha Danieli. Kama ingekuwepo, ingekuwa faraja na faida kubwa baada ya nyakati za huzuni za miaka 400 iliyopita. Lakini mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa sababu hiyo hiyo, tunaposoma Danieli na kuona ndoto na njozi, hata ziwe za kutisha kiasi gani, tunapata furaha kwa sababu ya ujio wa Kristo na ufalme wake. Ndiyo, kwa imani ujio wa Kristo, njozi hizi zilitolewa na kurekodiwa. Martin Luther alifanya kazi kubwa sana katika matengenezo na aliweka msisitizo mkubwa katika unabii na ujio wa Kristo mara ya pili. Haya yalikuwa mambo yaliyowasha moto wa matengenezo. Martin Luther aliandika kitabu katika mwaka 1538 akielezea kuhusu kudumu katika utauwa. Alisema, natumai siku hiyo haiko mbali, nasi tutaiona. Alikuwa na matarajio ya ujio wa Yesu. Natumaini kuwa siku ya mwisho haitafika miaka 100, miaka 400 baadaye, kwa sababu neno la Mungu litachukuliwa tena, kuondolewa, na giza kuu litakuja kwa uhaba wa watumishi wa leo. Tunao watendakazi wengi leo kuliko wakati mwingine wowote katika historia. Na nipende kusema kwa ujasiri usiku wa leo kwamba neno lake limeshatimia. Mfano kauli hii, kama ukiyachukua mahubiri yote ambayo yamekwisha fundishwa duniani kote, uyaondoe, Kristo Bwana wangu atatazama chini na kutuangalia na kuileta siku hiyo ya hukumu na kuharibu mbegu za shetani huko Roma. Bila shaka unaweza ukapelekwa jela ukisema maneno haya, itaonekana kana kwamba ni hotuba ya chuki. Lakini bahati nzuri mimi ninasoma tu historia. Huyu ni yule mtu ambaye Mtume Paulo alimwandika katika Tesalonike wa pili kwamba atapinga na kujitukuza mwenyewe juu ya vyote, mtu wa kuasi, mwana wa waharibifu. Hiki si chochote Papa anachofanya zaidi ya waharibifu na kushusha utukufu wa jina la Bwana. Ni nini zaidi ya hukumu ambayo ninaitarajia ije hivi karibuni? Ni nini zaidi ya upapa unaoendeleza uasi huu kwa kiwango cha juu na kupuuza sheria ya Mungu na kutukuza amri zake mwenyewe juu ya amri za Mungu wa mbinguni? Wow, hii ni kauli ya kuvutia sana. Inaonekana ya kizamani, pengine iliyopitwa na wakati, nje ya mpangilio. Tunapaswa kujiuliza maswali haya, ni maswali muhimu sana. Hebu turukie katika siku zetu. Twende kwa mchungaji wa Kimarekani. Siko hapa kumbeza yoyote. Ninachofanya ni kuonesha jinsi ambavyo mambo yamebadilika. Huyu si mwingine bali ni Rick Warren aliyeandika kitabu cha Makusudi Yanayoongoza Maisha, ukurasa 285. Na nilipiga picha ili mtu aweze kujisomea mwenyewe. Kinasema kwamba wakati wanafunzi katika aya ya pili walipotaka kuongelea unabii, Yesu alihamisha mazungumzo kwenda kwenye uinjilisti. Aliwataka wajikite katika utume hapa ulimwenguni. Aliwaambia kwamba habari za ujio wake haziwahusu, kazi yenu ni utume. Nataka mtumie muda wenu kwenye utume, kwa sababu hakuna ajuae siku wala saa. Hivyo msijali kuhusu unabii. Kama mnataka Yesu aje upesi, kazaneni katika utume wenu, sio kutazama mambo ya unabii. Kitabu Kinachoongoza Maisha, kurasa 286. Martin Luther alisema, someni sana unabii. Wanateolojia wa sasa wanasema tunahitaji mwonekano tofauti wa Ukristo leo. Hatuhitaji sana unabii. Hii inaleta udadisi. Ukichukua dunia nzima leo, yote imezama katika unabii, lakini katika unabii ambao Ni wa tofauti kabisa.
Futurism,
Wamemezwa na unyakuo kabla ya dhiki kuu.
preterism.
Baadhi yao katika mafundisho kwa mpinga Kristo amekwisha kupita. Hakuna aliyezama katika unabii huu wa kweli.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini kuhusu unabii? Petro wa pili 1 aya 19.
Also,
Tunao hakika katika neno la Mungu. Kwa nini usichukulie tahadhari kubwa kama mwangaza na taa inayoangaza gizani mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu?
do well prophecy.
Biblia inasema soma unabii.
He came not in old
Kwa kuwa unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu.
1:21.
Katika Petro wa pili 1 aya 21.
Bible says,
Kwa hiyo inasema soma unabii.
Martin Luther studied.
Martin Luther alisema soma unabii.
Look at
Tazama katika kitabu cha Danieli.
Martin Luther.
Martin Luther mwaka 1483 mpaka 1546.
My God, yeah.
Wow, muda unakimbia sana.
He proved revelations of
Miaka 400 iliyopita. Alihakikisha kwa ufunuo kwa Yohana Mtakatifu, kwa nyaraka za Paulo, Petro, Yuda kwamba utawala wa mpinga Kristo uliotabiriwa na kuelezwa katika Biblia ulikuwa ni upapa.
been wrong.
Anaweza kuwa alikosea?
He must have been wrong if
Angekosea kama 96 ya Wakristo leo wangesema kuwa hakuna kitu kama hicho ndani ya Biblia. Angekuwa amekosea.
he must have been
Angekuwa amekosea kukielewa kitabu cha Danieli na Ufunuo, na angekuwa amekosea sana na kutoka katika kile wengi wanachokiamini.
the people said,
Na watu wote waliona kuwa alikuwa mpinga Kristo aketie kwenye kiti cha Pontifa.
the pontifical throne. This
Wazo hili jipya ndilo lililopelekea uimara mkubwa wa kiunabii ulioongozwa na kina Luther katikati ya mateso makubwa katika historia.
launched into his contemporaries inflicted the most terrible blow.
Hiki ndicho kilichotokea, na hii ni historia.
This is what happened.
Na kwa kweli huku ndiko tunakoelekea.
This is where we're heading. This is
Hii imechukuliwa kutoka katika machapisho ya Martin Luther katika kitabu chake Biblia, ambacho kwa kweli ni kitabu cha Mungu, sio kitabu chake.
the Bible, which is God. And
Na hii ni utabiri wa mwanamke ambaye amesimama mwezini mwenye nyota 12 dhidi ya joka anayemwaga maji ili aweze kumshinda mwanamke.
the woman, straight
Hii ni kutoka moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo.
here he is, and he's showing the
Hapa inaonesha mwanamke mwenye vichwa saba,
with the woman riding upon it, with the triple
mnyama mwenye vichwa saba na mwanamke anamwendesha mwenye taji tatu, ambazo ni upapa, mwanamke, kanisa anayemwendesha, mfumo wa kisiasa na wafalme wa ulimwengu wakimsujudia kwa heshima kubwa.
riding on down.
Imechukuliwa kutoka katika kitabu cha Ufunuo na ni unabii unaotumika kwa upapa.
This is his first
Hili ni chapisho lake la kwanza.
great
Hii ni Biblia yake ya kwanza kuandika kubwa. Hiki ni kielelezo upande wa kushoto kinachoonesha kutoka katika Biblia Yesu akizitupa fedha katika hekalu, na upande wa kulia unaona wawakilishi wake wakialika biashara ya pesa hekaluni kwa utofauti mkubwa kabisa.
on the left, riding. You have the money exchange by contrast, and then
Lakini pia kisha pale chini kuna mbwa mdogo,
at the bottom. Fascinating,
kielelezo cha kuvutia sana, kwa sababu Biblia inasema kuwa huko nje kuna mbwa, na mbwa humaanisha wasioamini.
because the outside and dogs, but you have the dogs.
Lakini hapa tuna mbwa ndani.
Fascinating.
Inavutia sana kuona kuwa wana matengenezo hawa walikuja na wingu kubwa la mashahidi tangu akina Wycliffe, Tyndale, Luther, Calvin, Bunyan wa karne ya saba, wafasiri wa Biblia, Mfalme James, watu waliochapisha ungamo la Westminster, ungamo la Baptisti, Bwana Isaac Newton, mwanasayansi mkubwa, aliungana nao pia.
Great cloud.
Aliandika mengi kuhusu Biblia kuliko alivyoandika kuhusu sayansi.
Wesley, Whitefield, Edwards,
Wesley, Whitefield, Jonathan Edwards, Spurgeon, Askofu Bryan, wote hawa walikuwa wana matengenezo wakubwa, wote walisema mambo sawa.
and today they are considered
Na leo wanahukumiwa kuwa walikosea, ya kwamba walikuwa katika makosa.
in error. All right, so
Vema, sasa ni nini ambacho Martin Luther na wana matengenezo wengine waliona katika vitabu vya Danieli na Ufunuo?
of Daniel, Revelation. Was there
Huenda ndicho ambacho wanateolojia wa sasa wanakikosa pengine.
missing? In Daniel chapter prophecy, power, and the reform
Katika kitabu cha Danieli 7 kuna unabii wa pembe ndogo, na wanamatengenezo wote waliona kuwa hii pembe ndogo iliwakilisha upapa.
pointed to the papacy. Now, conjecture,
Na je, ilipinga ama iliendana na Biblia?
questions,
Haya ni maswali tunayopaswa kujiuliza.
and he shall
Naye atakuwa tofauti sana na pembe zingine zinazoelezwa ndani ya Biblia au kuwakilishwa utawala wa kisiasa, Lakini huyu alikuwa anaenda kuwa tofauti kabisa, na hizi ni sifa zake, naenda nisome haraka kwa ajili yako.
refer to It arises out of the
Inainuka kutoka mnyama wa nne, na mnyama huyo wa nne ni Roma.
fourth beast. So
Kwa hivyo wao walisema ya kwamba ni mamlaka ya Kirumi.
rises among
Inainuka kati ya pembe 10, na nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo.
saying, well,
Daniel 7:8. Hivyo walikuwa wakisema mnyama wa nne ni Roma, na kuna pembe 10, falme 10. Himaya ya Rumi ilikuwa imegawanyika katika mataifa 10.
barbarians,
Na baada ya hapo ikazuka pembe nyingine ambayo ilikuwa ni ndogo.
there came after the 10 shall arise.
Kwa hiyo baada ya zile pembe 10 ndipo hii ndogo ilizuka, aya 24.
So after
Kwa hiyo baada ya mgawanyiko wa Rumi itainuka pembe ndogo, nayo itakuwa tofauti kabisa na zile zingine.
this little will be
Atakuwa tofauti kabisa kulingana na aya 24. Hizi ni sifa ambazo wana matengenezo walizitumia kumtambua mpinga Kristo.
by the Antichrist. He's more stout than the other.
Iliziangusha pembe zingine katika ile aya ya 20.
So
Hivyo anazo nguvu pia za kisiasa.
he can set
Anaweza kuwaondoa.
depose to do that.
Ana uwezo wa kufanya hivyo. Anaweza kugawa mipaka.
Territory.
Ni mamlaka gani ilifanya hivi?
Did that.
Waliona ni mamlaka ya upapa. Aliondoa falme tatu, na hii ni katika historia kabisa kwamba Ostrogoth, Vandal na Heruli ambazo zilipingana na mfumo huu ulioinuka, hivyo ilibidi waondolewe kuepusha vikwazo na kurudisha heshima.
And horn
Na Biblia inaeleza mfumo huu kuwa una nguvu za kisiasa. Kisha alikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, naye akanena maneno makuu kinyume chake aliye juu.
system.
Hiyo iko katika aya 8 na 25. Katika pembe hii kulikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionena maneno makuu kinyume chake aliye juu. Aya 25. Nitaonyesha ambacho wana matengenezo walifanya. Inavutia sana, na kwamba mamlaka hii itafanya vita dhidi ya watu wa Mungu.
Against God's people. Now it's fact that preterism,
Na sasa wote wanaoamini ya kwamba mpinga Kristo hajaja ama amekwisha kupita wanaenda kinyume na mtazamo mzima wa Biblia. Ataazimu kubadili majira ya sheria.
times and laws,
Atafikiri kubadili majira na sheria. Aya 25. Ni mamlaka gani ambayo ingediriki kuishambulia sheria ya Mungu?
what are they?
Ina sifa zipi zingine?
It would rule
Itatawala kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Watapewa mikononi mwake mpaka muda utakapotimia. Aya 25.
day
Leo tunaifanya hii kuwa miaka mitatu na nusu halisi na kuifanya iwe kwa mpinga Kristo ambaye atakuja muda punde baada ya unyakuo.
quiet.
Wana matengenezo walikuwa na mtazamo tofauti kabisa katika hilo, kama tutakavyoona.
It shall
Itatawala dunia nzima. Hii inavutia sana.
the fourth beast,
Huu utawala wa nne, mnyama wa nne atakayekuwa tofauti atagawa dunia nzima na ataitikisa na kuharibu, na atadumu mpaka mwisho, mwanzo wa siku za mwisho.
beast out of the Greek.
Kwa hiyo anatokea ndani ya mnyama wa nne, Ugiriki na himaya ya Warumi itaendelea mpaka ujio wa Kristo.
But here we have a problem because modern theology,
Lakini hapa kuna tatizo, kwa sababu teolojia za kisasa zinasema kuwa kuna kitu kitatokea baadaye, na kisha waovu watachukuliwa tu mwisho wa wakati kwa hukumu, na kwamba watahukumiwa na kuharibiwa mpaka ule mwisho.
and then his dominion, Now the reformers
Hivyo wana matengenezo walikuwa wakali kwa unabii huu kiasi kwamba waliamua kuweka kwenye mawe.
that they and so
Kwa hiyo katika mzizi hasa wa Uprotestanti ambao ulikuwa Ujerumani, waliamua kuweka vizuri humo ndani na umo mpaka leo, ili uweze kuwa ni ushahidi ambao utaendelea kuwepo, ushahidi wa kimya.
which was Nuremberg, to this day,
Sasa ngoja niwapatie nukuu kwamba jumba hili la mji ambalo lina ukumbusho wa michoro mitatu mikubwa ya wanyama wa unabii wa Danieli ni maumbo ya kuvutia sana ambayo yaliruhusiwa na jiji. Yaliundwa vizuri sana na msanii ajulikanaye kama Leonard Kadam mwaka 1617, karibu miaka 400 iliyopita.
there they've stood
Nayo yamebaki kama ushahidi wa kimya wa teolojia ya wana matengenezo.
silent witnesses under the building of
Na ndani ya majengo hayo kuna chemba za mateso hapo awali ambayo yalifanywa na viongozi wakubwa kwa kuwatesa waaminifu waliosimamia kweli katika kipindi hicho.
torture. Tables and where there
Hivyo waliigeuza meza mahali palipokuwa pa mateso, hapo waliweka teolojia yao ndani ya mawe. Na wakati natazama, wazo lilinijia.
many people today.
Nashangaa ya kwamba watu wangapi leo, miaka 400 iliyopita baadaye, wanaweza hata kuelezea chochote inachowakilisha. Na huu mshangazo ulinifanya niwachukue marafiki zangu na kwenda kuchunguza.
All these magnificent
Na huko tulikuta vinyago vya wanamatengenezo ambavyo vilikuwa vinaonesha pia wanyama wawili wa kwanza wa Danieli 7. Na unapotazama upande wa kushoto unaweza kuona umbo
eagle's wings, and on the right,
la simba mwenye mbawa mbili za tai. Na ukiangalia upande mwingine unaona pia umbo lingine la dubu mwenye mbavu tatu mdomoni. Na unaona pia kuna umbo lingine la chui mwenye vichwa vinne, na pia kuna umbo lingine la mnyama wa kutisha na maumbo mengine. Na hivyo waliweka yule wa kushoto, wakamweka Alexander Mkuu ili tusije tukasahau. Na wa pili wakamweka Kaisaria Julius ili kuhakikisha watu hawasahau ya kwamba ndiyo tunayojishughulisha nayo. Hebu tuwatazame. Kuna simba mwenye mbawa za tai ambaye si mwingine bali alikuwa Nebukadreza wa Babeli. Upande mwingine pia walimweka Cyrus Mkuu, Koresh Mkuu. Wa pili walisema ilikuwa ni Wamedi na Waajemi. Na kisha kwenye kinyago kingine mnyama chui mwenye vichwa vinne katika Daniel 7 walimweka pale Alexander Mkuu, na upande mwingine walimweka Kaisaria Julius, na mnyama wa kutisha ambaye alikuwa na pembe 10, na ndani ya pembe hizo ikanuka pembe nyingine ndogo. Kwa hiyo pembe hiyo ilikuwa ya Roman na sio Ugiriki. Na hilo ni tatizo, kwa sababu kama fundisho la mpinga Kristo kwamba lishapita, basi pembe ndogo itapaswa kutokea kwenye mnyama wa tatu Ugiriki, sio wanne. Na kama fundisho la kwamba mpinga Kristo atakuja baadaye, baada ya watakatifu kunyakuliwa, basi hapa ndipo kuna tatizo kubwa zaidi, kwa sababu wanyama wanne wamepita na hakuna mnyama wanne. Kwa hiyo hapa kuna tatizo la kiteolojia. Danieli 7:8, nikaziangalia sana pembe, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile ya za kwanza ikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichonena maneno makuu. Sasa unaona, waligundua hilo. Kwa kweli wana matengenezo walikuwa wazuri sana, walikuwa wazuri sana, hawakutaka tuje kusahau baadaye. Sasa nashangaa ikiwa watu tayari wamekwisha kusahau kabisa. Na kwanza teolojia hii lazima isiyo sahihi, kwa sababu asilimia 96 ya Wakristo, huenda 97 au 98 hawaiamini. Huenda labda ina makosa. Kwa hiyo tafasiri hii labda ni tatizo. Sasa twende kuwauliza watu, ni nini kilitokea hapa? Je, kuna mtu mmoja anaweza kutueleza? Hivyo tulianza kuwahoji watu na tuliwauliza maswali kadhaa. Tafadhali, mabinti, vijana, wazee, walimu na waongozaji wa msafara, walinzi wa nyumba, je, mnaweza kutueleza inamaanisha nini hii? Je, mna wazo lolote kuhusu mambo haya yanachowakilisha? Wakasema, inaogopesha, inatisha, inatisha, hata hatuelewi. Walianza tu kucheka. Kwa kweli tulikuwa na mjadala mzuri sana hapo. Hizi zinawakilisha nini? Pembe hizi 10 ni nini? Pembe ndogo inayotokea ina maana gani? Na huu mjadala uliendelea. Hebu tutazame mjadala huu, tuone walichokuwa wanasema watu hawa. Wengi wao ni Wajerumani, ni mmoja tu aliyeweza kuongea Kiingereza.
Mmoja alikuwa Mhispania, wengine wengi hatukuweza kuwajumuisha. Kwanza, nani anaweza kutueleza ilikuwaje? Hakuna hata mmoja. Hata mmoja, hakuna. Moja. Ngoja tuone. Una wazo lolote kuhusu maumbo haya, vinyago hivi vinamaanisha nini? Sijui inamaanisha nini. Sijui. Kwa hiyo unaweza ukatuelezea inamaanisha nini? Sijawahi kusoma Biblia. Mimi ni Mprotestanti. Wewe ni Mprotestanti na haujawahi kusoma Biblia? Umewahi? Biblia naifahamu lakini sijawahi kuisoma. Hujawahi kusoma Biblia? Ndio. Ni kitabu ambacho sipendi kukisoma, kwa hiyo siwezi kueleza kinaishia wapi. Unaweza kuelezea michoro hii inamaanisha nini? Una wazo lolote hapo? Hapana. Sijui. Sijui, sina wazo lolote. Hakuna wazo lolote? Huwezi hata kuelezea? Siwezi. Je, umewahi kujifunza hata shule ya kwamba hii inamaanisha nini? Hata watoto wanaweza wakajibu. Wanyama hao ambao unaona hapo, unaweza ukasema wanamaanisha nini? Umewahi kusikia chochote kuhusu hili huko shuleni? Sijawahi kusikia. Hata katika masomo ya historia au katika vipindi vya dini? Hapana, kwa kweli. Baba yako amewahi kukuambia chochote kuhusu hili? Sijui. Sijui, sijawahi kusikia chochote. Je, wewe ni mtu wa Nuremberg? Ndiyo, mimi hasa ni mtu wa Nuremberg. Hapa tangu mwaka 1949 nimekuwa hapa. Je, unaweza kutuelezea vinyago hivyo ambavyo viko hapo juu kwenye jengo la mji vinamaanisha nini? Kwa kweli sina wazo lolote. Sina wazo lolote kabisa. Pengine inawezekana tu inaonesha kama inapendezesha mji. Mji unapendeza, unaonekana vizuri. Ya, kwa hiyo inawezekana ni kupendezesha tu, pengine Neptune. Huenda sina wazo zuri hasa jinsi ambavyo naweza nikaelezea. Umewahi kupata maelezo haya shule au mahali popote pale? Hapana, hapana, sijawahi, hata shuleni bado sijawahi. Nyie ni walimu hapa Nuremberg na wazuri kabisa nyie vijana, hamna wazo lolote? Mmewahi kusikia chochote huko shuleni au kwa viongozi wa utalii kuhusu maumbo haya? Hamna wazo lolote? Wazo inaonekana ni kitu kizuri na ina jambo zuri la kutueleza. Inaonekana kama ya karne ya 16 hivi. Lakini unaweza ukaelezea vizuri hizo unavyoziona? Unaweza ukasema nini kuhusu unachoona hapo? Pengine ni maumbo tu ya Venetian. Wewe ni mwalimu wa somo gani? Wewe si ni mwalimu? Ndio, mimi ni mwalimu wa shule za sekondari elimu ya juu. Umewahi kupata maelezo yoyote ya maumbo haya ambayo yapo katika mji huu tangu nyuma huko? Ndio, nimewahi kupata maelezo wakati nasoma chuo miaka 20 iliyopita, lakini kwa kweli sikumbuki vizuri ni nini inachomaanisha. Wewe ni kiongozi wa utalii. Je, una wazo lolote, unajua chochote katika vinyago hivyo kwamba vinamaanisha nini? Kwa kweli najua, lakini nimekwisha kusahau. Pengine hata katika maeneo ya miji umekuwa ukiona maumbo haya, lakini unaelewa inamaanisha nini? Kwa kweli si sana, sikumbuki ya kwamba inamaanisha nini. Na huwezi kueleza vizuri pamoja na kwamba wewe ni mhusika. Kwa kweli siwezi kueleza. Wewe ni mtu wa Nuremberg hapa? Ndio. Ukitazama maumbo haya katika jengo hili la mji, unaelewa nini kuhusu vinyago hivi? Siwezi kueleza hasa. Hiyo moja pengine labda ni leche. Hii nyingine ni umbo tu la mwinuko tu, umbo linaloonyesha uwepo wa mji hapo. Siwezi kueleza. Na hao wanyama unaweza ukaelezea labda unaofahamu, unaweza ukaelezea maana yake? Hapana, siwezi kueleza. Asante, asante. Inashangaza, hakuna aliyejua, hata kiongozi wa msafara hakujua, na tulimuuliza ya kwamba tunamhitaji kiongozi wa utalii, ya kwamba je, kuna mtu yeyote amekwisha kukueleza habari hizi? Na wewe unahusika hapa, haujui? Unajua inavyomaanisha? Hapana. Labda Neptune pengine.
Inashangaza, hakuna anayekumbuka. Na hii ndiyo sababu nafanya masomo haya. Nafikiri ni wakati ambao tunapaswa kukumbuka. Ziko tatu, naenda kuwasomea jinsi ambavyo wana matengenezo wao waliamini, na tuone pia kwamba zinaendana kiasi gani na maandiko matakatifu. Na hivyo tutaona kwamba kuna kitu hakiko sahihi katika nyakati zetu. Kuna seti tatu za unabii zilizoandikwa miaka 120 iliyopita ambazo zinaelezea sifa katika kitabu cha Danieli. Wa kwanza anapatikana katika kitabu cha Danieli, wa pili katika waraka wa Mtume Paulo, wa tatu katika kitabu cha Yohana. Hakuna hata mmoja unaotimia wenyewe. Ni kwa kuangalia tabia zake ndipo tunapata tafasiri kamili. Njozi ya Danieli inatuletea sifa za kisiasa na uhusiano na Roma, na Mtume Paulo anatupatia sifa za kidini na uhusiano na mamlaka. Na Yohana wa Ufunuo zote 13 na 17 inatupatia muungano wa kanisa na dola ya Rumi. Kwa hiyo hapa kuna seti tatu za unabii. Na ni katika pembe hizi ambapo pembe ndogo yenye macho kama mwanadamu na kunena maneno makuu kama Danieli asemavyo, wana matengenezo waliandika muhtasari huu wa teolojia ya matengenezo. Na jukumu la Roma bado halijaisha. Ilikuwa serikali ya kipagani kwa karne ya 5 mpaka ya 6. Imekuwa na mamlaka ya kidini na Ukristo ulioasi tangu Roma ilipobadili muundo, na imekuwa hivyo kwa karne 13, kama ambavyo awali ilikuwa inatesa, inamwaga damu kwa watu wasio na hatia kama ilivyokuwa chini ya Nero wa Domitian. Uhalisia wake ni ule ule, japo mwonekano ulionekana kubadilika. Kaisaria hakuwatesa wafuasi wa Yesu vibaya zaidi katika vitabu. Deokratia hakuwaharibu watakatifu waliopinga Injili zaidi ya walivyofanya upapa wakati ule. Roma ni ile ile kisiasa na kimaadili. Hivyo wanasema ni mfumo ule ule tu wenye malengo yale yale nyakati zote. Wanaweza kutazama sanamu za PM Pontifex Maximus, sanamu ya papa, utakuta herufi zile zile PM Pontifex Maximus. Zote huelezea kile kile. Ikulu iliyowakilishwa na ufahari, ujuzi, makufuru, vichwa vya utawala huu wa Roma, na kinyume chake sehemu kubwa ya unabii. Na nadhani tunapaswa kuuliza, na nafikiri tuwaulize leo, ngoja tuwafuate wana matengenezo tuone wanachosema. Sasa niwaombe muwe makini kuchukua taarifa muhimu zinazotoa ushahidi wa pembe hii kuwa kiwakilishi cha pekee sana cha unabii wa upapa wa Roma, na inakubaliana katika kila hatua na inagoma kabisa kuwekwa sehemu nyingine tofauti.
While it refuses absolutely to adapt itself to any other. Excuse me.
Tafadhali, mtu huyu ana shida gani? Wakati asilimia 96 ya Wakristo wanasema hayuko sahihi, na lazima liwepo suluhisho lingine. Hawa wana matengenezo walielewa vibaya. Sasa unasemaje? Anasema ni sehemu ndani ya mwili wa nne ambapo gavana anatokea na mnyama wa nne ambaye haonekani kutokea na mnyama mwingine. Na kwanza huwezi kukosea kwa sababu Biblia inasema hivyo, kwa hiyo huwezi kuwa umekosea. Hii imetokea baada ya mgawanyiko wa mipaka ya Rumi, iliinuka baada ya pembe hizi kutokea, lakini iko tofauti na falme zingine kwa baadhi ya tabia, ila imefanana sana. Ilikuwa pembe, lakini ilikuwa na macho na mdomo. Itakuwa ufalme kama falme zilizopita, lakini ufalme wake utakuwa dunia nzima. Itakuwa na maaskofu na manabii, tabia za kimaadili, kujisifu, makufuru, maneno makuu kinyume chake aliye juu. Itavunja sheria, itaazimu kubadili majira na sheria. Tutafika hapo, tutaona walivyosema kuhusu hilo. Itawapinga watakatifu na kuwa mamlaka ya kuwatesa kwa kipindi kirefu na kuondoa tabia ya Mungu, maana watakatifu watatoa mikononi mwake kwa nyakati mbili, wakati na nusu wakati. Itatawala kwa muda wa miaka 1260 na sio miaka mitatu na nusu. Miaka 1260. Hiki ni kipindi cha wanamatengenezo. Baada ya miaka hii iliteseka kwa kupoteza nguvu, tawala na kuharibiwa sifa zake, na baadaye itaharibiwa milele.
To the end. They do all meet in
Haya yote humaanisha upapa wa Roma, na jina Kaisaria ndilo jina pekee ambalo limeitwa kwa hilo kanisa la Roma. Upapa unatimiza vigezo hivi wakati ambapo pembe 10 ziliinuka, kisha upapa ukainuka ndani ya pembe hizo 10. Kwa hiyo walikuwa wamejizatiti katika unabii sana. Na hapa
Then he says, let's look at Paul's
tunaweza kuona maelezo ya Paulo. Pembe hii ndogo ina sehemu mbili. Moja hutupatia mtazamo mzima wa uasi mkuu,
drawn portrait of the power in which the
na ya pili inaelezea nguvu ambayo uasi huo uliinuka. Kwa maamuzi yao wenyewe watainuka watu wakiongea upotofu. Fundisho la unyakuo kabla ya dhiki kuu, je, linalo uhusiano wowote na Ukristo? Hapana, kwa sababu inatokea baada ya unyakuo wa kanisa la Kikristo. Lakini Paulo anasema inatokea wakati huu huu wa Ukristo. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao, wakichoma moyo dhamiri zao, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Na kisha anaendelea kuonesha utabiri kuwa kutakuwa na roho ya uasi katika kanisa la Kikristo lililoasi kutoka katika imani ya Kikristo, lakini maelezo ya asili yake na sifa zake, asili yake ni ya kishetani, mafundisho yake ni mafundisho ya Ibilisi au mapepo. Yalijifanya kuchukua mamlaka na kuangusha sheria ya Mungu, na makatazo miongoni mwa masharti yake ilikuwa ni kuzuia watu kuoa. Ndoa licha ya kuwa ni takatifu itakuwa marufuku, na nyama licha ya kuwa ziliumbwa zipokelewe kwa shukurani zitakuwa marufuku pia. Huu ni mbadala wa kujitafutia haki ya nje na kafara binafsi kwa ajili ya utakatifu wa moyo, akiongea maneno ya unafiki, ufahamu wao ukiwa mpotovu. Je, yanaendana na upapa?
As with a hot iron. Do they meet in the papacy? Which church forbids
Kanisa lipi linalo wazuia viongozi wake kuoa?
to marry? The papacy.
Ni upapa.
Do they have
Lipi lenye vigezo katika kula na kunywa?
eating and drinking? Yes, they have.
Ndiyo, wanayo mifungo maalum na pia hata sikukuu yao ya Kwaresma kama tutakavyoona katika siku hizi.
As we will see.
Kwa hiyo hapa kuna mtindo mwingine kabisa wa dini.
Another form.
Hii sifa ya dini ya uongo imejitokeza tena katika Timotheo wa pili kuhusu mambo ya siku za mwisho, ambapo mwelekeo wote wa huu uasi umeelezwa vema sana, ambapo watu watakaojifanya kuwa na utauwa lakini wakizikana nguvu za Mungu.
These men were not then to be
Watakuwa wakizikana kabisa nguvu za Mungu.
contrary.
Hawa watu hawatakuwa wapinzani wa wazi, bali watahubiri utauwa. Lakini mamlaka ya mpinga Kristo itakuwa mpinzani, sio mfuasi wa utauwa.
Not a confessor. But 96%
Lakini asilimia 96 ya Wakristo wanaamini hili ambalo wana matengenezo hawakuamini. Na kisha kuna mtu wa kuasi dhidi ya mtu wa Mungu. Hii ina maana pana sana. Tunaposoma kwamba mtu wa Mungu anaweza kuwa mkamilifu, amekamilishwa katika matendo yake mema,
furnished unto all good works.
huwa hatumaanishi mtu mmoja tu, japo inao uhusiano.
Although it has the definite
Inao uhusiano, lakini inawakilisha kundi la watu wenye sifa maalum,
man of sin could be only
watu wenye mfanano wa tabia. Mtu wa kuasi anaweza kuwa mtu mmoja kama mfalme wa Uingereza, inawakilisha mtu mmoja. Mfalme kwa upande mwingine inaweza kuwakilisha ufalme mzima. Akiongelea hekalu la Kiyahudi, Paulo anasema katika patakatifu mno kuhani mkuu aliingia mara moja kila mwaka. Hapa anahusisha mfuatano wote wa makuhani wakuu wa Israeli. Kauli ya umoja katika unabii inaweza kuwakilisha utimilifu katika wingi, kama inavyoelezwa katika maneno ya Yohana. Kama ambavyo umesikia kwamba mpinga Kristo atakuja, na sasa wapinga Kristo ni wengi.
Man of sin is singular.
Sasa unaona hoja ilikuwa kwamba ni mmoja, hivyo hatuwezi kupambana na mfumo. Kwa hiyo wana matengenezo walikuja na teolojia hii.
Argue like this. Grammatically
Kimaana hii inaweza kuwakilisha mtu mmoja au mfuatano wa mtu mmoja mmoja. Muktadha unaonyesha kuwa mpinga Kristo ni mfuatano wa mmoja mmoja, siri ya kuasi ambayo mtu huyu wa kuasi alikuwa tayari akifanya kazi tangu siku za Paulo. Kwa hiyo Papa wa Roma anaweza kuwa ni askofu mmoja au mfuatano wa mmoja mmoja wenye lengo moja. Kwa hiyo hii ndiyo mtu wa kuasi. Hii ndio ilikuwa hoja iliyokuwepo. Asema hakuna kipindi maalum ambacho kimetajwa katika unabii wa Paulo isipokuwa ameweka mipaka miwili. Tayari Paulo alikuwa ameweka mipaka miwili. Tayari uasi ulikuwa unaendelea kukua na hautaharibiwa mpaka ujio wa Yesu. Sifa ambazo Paulo anaziweka za mwendelezo huu wa mpinga Kristo hufunua kipindi ambacho utainuka baada ya anguko la Roma na kwamba itaendelea mpaka ujio wa pili wa Kristo, linganisha na Danieli, wakati ambapo mpinga Kristo ataharibiwa. Kwa hiyo mipaka miwili ya Paulo imewekwa pia na Danieli.
By Daniel. And the problem
Sasa tatizo ni hili: wote wanaoamini kuwa mpinga Kristo alishapita au bado hajaja wanaangukia nje ya mipaka hii miwili. Kwa hiyo nani yuko sahihi? Wana matengenezo au wanateolojia wa leo? Tunapaswa kujiuliza wenyewe swali hili.
He sits in the temple of
Hapa kuna hoja
here. It's logical.
ina mantiki sana. Unajua nini? Nimechoka kusikia watu wakisema kuwa Ukristo ni mteremko. Ukristo hauwezi kuwa mteremko, ni kazi kwa Mkristo.
He sits in the temple of
Amekaa katika hekalu la Mungu. Sura ya mtu wa kuasi ni sura ya mtume wa uongo, sura nyeusi ya Yuda ikiandikwa katika ukuta wa hekalu, mwana wa uharibifu.
written upon the wall Word occurs only twice.
Unajua, mtu wa kuasi kama Yuda imeandikwa mara mbili, mwana wa kuasi kama Yuda, adui wa siri anayeonekana kuwa kama rafiki.
Son of perdition,
Mwana wa uharibifu huyu anaonekana ya kwamba ni adui wa siri, lakini ambaye anafahamu vizuri anachokifanya.
a familiar friend yet a fatal Observe
Angalia nafasi inayochukuliwa na mtu wa kuasi, hekalu au nyumba ya Mungu.
Now notice
Hili sio na haliwezi kuwa hekalu la Kiyahudi, ndivyo wana matengenezo walivyosema.
very carefully. This is not. This was
Huu ndio ulikuwa msimamo wa wanamatengenezo.
What is the
Ipi nafasi ya teolojia sasa?
What is
Ni nini msimamo wa unyakuo kabla ya mpinga Kristo? Tunaenda sasa kuliangalia hekalu la Yerusalemu.
To see a
Macho yote Yerusalemu, na kwamba mpinga Kristo
in Jerusalem, all eyes on Jerusalem.
atakuja, na ya kwamba mpinga Kristo atakapokuja ataketi katika hekalu lile la matofali na mawe huko Israeli. Huo ndio msimamo wa teolojia sasa.
That's the modern theology. It's preached by virtually
Je, hii ndiyo ambayo imehubiriwa sana katika makanisa makubwa ya Kipentekoste, Kiinjili, makanisa ya Kibaptisti? Wote hawa leo wanahubiri ujumbe huu. Wana matengenezo wanasema kwamba hili sio na haliwezi kuwa hekalu la Kiyahudi. Je, huenda wamekosea wote?
They must be wrong.
Je, kweli wote wamekosea?
Paul, who uses
Paulo anayetumia maelezo haya katika kuelezea unabii wa Roma, anaitumia yote katika Wakorinto na Waefeso kwa kurejea kanisa la Kristo.
In the second epistle,
Katika waraka wa pili wa Wakorinto akiwaandikia Wakristo wa mataifa anasema, ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai.
In Ephesians,
Katika Waefeso analiita kanisa hekalu la Mungu, makao ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
to fall in God was the Church of Christ.
Kwa msisitizo wa Paulo, hekalu la Mungu lilikuwa kanisa la Kristo. Hili ndilo hekalu ambalo macho yake ya kiunabii yalimuona mtu wa kuasi amelikalia. Hakuna mtu katika hekalu la mawe, lakini mamlaka katika kanisa la Kikristo. Huu ndio uliokuwa msimamo wa wanamatengenezo, na hii ni ya kibiblia, ina mantiki na inakubaliana sana na fundisho la Yesu. Tabia yake kama Kristo anavyofanya kwa niaba ya Mungu, mtu huyu wa kuasi hufanya kwa ajili ya Shetani.
As Christ acts for
Kristo na yeye ni mamlaka zinazopingana, mamlaka ya nuru na mamlaka ya giza, mkuu wa mbingu na mkuu wa kuzimu. Kama ambavyo mwana wa Mungu alijinyenyekeza, yeye naye hujinua nafsi yake. Kuna kujichunguza na asili hii ya kiungu kumjali mwanadamu. Kule kwingine ni kujiinua na ushetani ujifanyao ya kuwa ni Mungu.
He as
Yeye hujifanya Mungu na kukaa katika hekalu la Mungu. Maelezo yote haya huonesha kwamba mtu huyu wa kuasi atajionyesha kwa vitendo na kujitangaza ya kuwa na uwezo wa kimungu, heshima na mamlaka. Hii inaenda sawasawa na Biblia inavyofundisha. Napenda sana hoja hii kwa sababu ninaposoma hoja za wanamatengenezo naona ambavyo teolojia yao ilikuwa ya kina sana. Ukiangalia kiti chake, chunguza nafasi yake mtu wa kuasi. Zingatia neno kukaa, na liunganishe neno hili kukaa, neno linalotokea mara tatu katika Agano Jipya. Linatumika mara mbili linapoelezea viti katika hekalu kwa wale waliokuwa wanauza njiwa, waliogeuza nyumba ya Mungu kuwa soko na pango la wanyang'anyi. Na mara moja katika sentensi hii, Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa. Katika neno la Kigiriki hii humaanisha kiti cha maaskofu, kiti cha maaskofu. Kwa hiyo maelezo haya kukaa, tunaposema kuwa papa amekalia ndani ya majengo yao makubwa akidai kumwakilisha Mungu, mtu wa kuasi huyu alikuwa akijifanya mwema, kumbe ni mpinzani mkubwa wa Kristo, akipuzia na kushusha mamlaka yake na kuharifu sheria yake na kuwatesa watu wa Kristo. Wow! Kama watu hawa walikuwa sahihi, basi tuko na tatizo kubwa sana leo. Sasa nasema hebu tulinganishe Danieli na Paulo walichoandika. Wote ni wa Roma. Hii pembe inayojiinua inayotoka katika kitabu cha Danieli ni Roma. Na huyu mwingine ana eneo la kijiografia wakati anaoinuka na tabia zake. Wote wanaonekana kuwa na chanzo kimoja, wakiinuka kutoka katika utawala wa Rumi uliogawanyika, na wote wana mwisho unaofanana. Mpaka lini? Mpaka Yesu Kristo anapokuja. Wote wanajiinua dhidi ya Mungu. Katika Danieli anatajwa kwa maneno ya makufuru ya pembe ndogo, na Paulo anamtaja mtu wa kuasi akijifanya mwenyewe kuwa Mungu. Wote wanaanza wadogo, kisha wanakuwa na kukua katika mamlaka makubwa na ushawishi. Wote wanajitangaza kuwa waelekezaji wa wanadamu. Zingatia hili. Katika Danieli pembe ndogo hii ilikuwa na macho kama askofu anayeangalia ulimwengu mzima kabisa, na alikuwa na mdomo ili awe mwalimu, ambapo Paulo anamtaja huyu mtu wa kuasi kama msemaji wa kidini aketie katika hekalu la Mungu au kanisa la Kikristo. Kwa hiyo hapa tunaongelea mfumo wa Kikristo. Japo hapo mbele tutaona ya kwamba huu mfumo hauna uhusiano wote na Ukristo. Wote ni watesaji. Daniel anaelezea hii pembe ndogo kama mtesaji wa watakatifu, na Paulo akimwelezea mtu wa kuasi anasema ni mpinzani na anamwita kuwa ni mvunjaji wa sheria. Kwa hiyo huu ni mfanano ambao upo katika vitabu viwili. Kwa kuhitimisha, zote mbili zina eneo moja, Roma, kipindi kimoja, kuanzia karne ya 6 mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili. Katika utukufu, tabia za uovu, wote ni wavunja sheria, wote wanajiinua dhidi ya Mungu, wote wanakuwa polepole kutoka udhaifu mpaka kuwa watawala, wote hujifanya kuwa wanadini, wote ni watesaji, wote wanatokea awamu zote mbili. Mfanano huu ni muhimu sana. Ni muhimu sana, ni mkubwa na mpana sana, mkamilifu kiasi cha kuwa na ushahidi kwa kila swali kwamba kujiinua, kutesa watakatifu kuliko tabiriwa na Danieli na mtu wa kuasi, na kama ambavyo anaelezwa na Paulo. Wote ni mmoja na mamlaka sawa. Hata Warumi wanakubaliana na hili, na hivyo mamlaka iliyotabiriwa ni mpinga Kristo, kiasi cha kutoweza kumweka wakati uliopita wala wakati ujao. Hii ni Biblia ya Duab. Hii ni Biblia ambayo ina maelezo ya Roman Catholic inayowapinga wana matengenezo. Inamwelezea mpinga Kristo, inasema kwa maneno yote hayo yanayotuelezea mpinga Kristo kulingana na mamlaka isiyo na maswali na maelezo ya viongozi wetu iliyopita. Na unajua wanajaribu kuiweka wakati ujao.
ili ya kwamba vizazi vijavyo wasije wakaelewa huyu mpinga Kristo alikuwa ni nani, na waone ya kwamba hakuhusika kabisa na wao. Lakini wana matengenezo wanasema nini?
Well, let's go to
Hebu twende kuona kile ambacho wana matengenezo wanasema, tuone wao walikuwa na hoja gani.
see how they Nicholas von
Nicholas von Amsdorf ambaye aliishi mwaka 1483 mpaka 1585 alikuwa mfuasi wa Martin Luther.
Theologian.
Alikuwa ni mwanateolojia wa Martin Luther. Luther alisema, roho yangu inapumzika ndani ya mpendo wangu Amsdorf.
Amsdorf. So they were.
Kwa hiyo walikuwa marafiki walioshibana.
Von Amsdorf, he the Antichrist,
Sasa Amsdorf anaandika, mpinga Kristo atakuja na kufunuliwa wazi kabla ya siku za mwisho. Hivyo kila mmoja ataelewa na kutambua kwamba Papa ndiye hasa mpinga Kristo na sio mwakilishi wa Kristo. Kwa hiyo wote wanaomchukulia Papa kama askofu wao, kama mchungaji wao wa Kristo, wako katika kosa kubwa.
But even
Na zaidi ni wale wanaoamini kwamba Uturuki ni mpinga Kristo.
Bum, I want to give you
Nataka niwape hoja za wanamatengenezo.
Today we have
Leo kuna sauti nyingi ambazo zinazagaa duniani zikisema ya kwamba Waislamu ni wapinga Kristo.
Right? Have you heard?
Nafikiri mmewahi kusikia? Ndiyo.
Many beginning to
Makanisa mengi yanaanza kusema ya kwamba Waislamu ni tatizo.
Well, the reformers
Eh? Wanamatengenezo walikwisha kusema
the Turk stands for Islam.
ya kwamba mpinga Kristo ni Roma. Kwa nini? Kwa nini wako kwenye makosa? Kwa sababu Uturuki inatawala nje ya kanisa na hakai ndani ya patakatifu. Pia hatumii jina la Kristo, bali ni mpinzani wa wazi wa Kristo na kanisa lake. Hii haihitajiki kufunuliwa zaidi, bali iko wazi na ushahidi wa wazi, kwa sababu anawatesa wa Kristo waziwazi, sio kama Papa afanyavyo kwa siri kwa vazi la utauwa.
Pretty sound
Hii inaleta mantiki sasa.
as I'm concerned.
Sasa hebu twende katika wazo lingine la mwana matengenezo wa mwaka 1570. Huyu ni Flacius, pia aliandika kuhusu mpinga Kristo na alisema,
The sixth and last reason
sababu ya sita na ya mwisho ya sisi kujitenga na Papa na wafuasi wake ni hii: kwa machapisho mengi ya kanisa letu, kwa neno lililovuviwa, kwa unabii wa wakati ujao na kwa sifa maalum za upapa, imefahamika waziwazi na kuthibitishwa kuwa Papa ni mpinga Kristo hasa, na kwamba ufalme wake ni Babeli hasa, na chanzo kisichokoma na mama wa machukizo ya ibada ya sanamu. Msimamo wa wanamatengenezo ni mkali na moja kwa moja.
It's direct.
Huyu ni George Nigrims, mwaka 1530 mpaka 1602, mwanateolojia wa kiinjilisti.
And he was
Alikuwa pia ni Mjerumani.
And he
Alipenda sana kuhojiana na Majesuiti.
there's a lot of
Kwa hivyo ana mambo mengi sana kuhusu Majesuiti. Anasema Majesuiti hudai kwamba wanaonewa na wamelichukua azimio langu kama matusi na makufuru kuwa kwa kuutangaza upapa kama mpinga Kristo, ambaye Danieli, Paulo, Petro, Yohana na hata Kristo mwenyewe alitabiri. Lakini ukweli ni kwamba kama huu ni ukweli ya kwamba Kristo ni Masihi, nami niko tayari kuonesha hili. Tafasiri yao ya mpinga Kristo wana matengenezo walisimama nayo na walisema walichoamini.
Words, they stood up and they said that
Hawakubadilisha maneno yao. Huyu ni Jesuit anaendelea kulaumu kwamba upapa hauwezi kuwa mpinga Kristo kwa sababu umedumu kwa karne nyingi,
but that the Antichrist
lakini kwamba mpinga Kristo anatakiwa kutawala kwa miaka 3.5 tu.
teaches that today.
Nani alifundisha hicho leo?
The entire world, the entire world, every pulpit.
Dunia nzima, dunia nzima, Kila mahali katika mimbari wanafundisha hivi. Lakini wana matengenezo wanasema nini?
That there will be 3.5.
Unaona, huyu Jesuit anasema kwamba atatawala kwa miaka 3.5 tu,
No one doubts today that
lakini hakuna mwenye shaka kuwa Danieli aliongelea siku kwa mwaka, sio siku halisi.
the prophetic time period
Kipindi hiki cha unabii cha miezi 42, siku 1260, nyakati moja, nyakati mbili na nusu wakati ni za kiunabii, na kulingana na Ezekiel 4, siku moja huwakilisha mwaka mmoja. Antioki huchukuliwa ya kuwa ni mpinga Kristo aliyepita, na katika kipindi ambacho aliwatesa na kuwapiga Wayahudi kwa miaka mingi, Antioki huyu wa kiroho mpinga Kristo atalipiga pia kanisa la Kristo.
of the Christian church. Fascinating.
Mambo ya kuvutia kabisa. Kwa hiyo waliendana na Danieli.
Kwanza hata hivyo, je, upapa unatimiza vigezo hivi? Wakati pembe hii ilipoinuka kama pembe yenye taswira ya kisiasa, sio kanisa peke yake. Ilipata nguvu za kisiasa mwaka 538 baada ya Kristo, na akiwa chini ya mamlaka ya Belisarius wa Roma. Na hivyo akazitupa zile na kuchukua utawala na kuongoza kwa kipindi maalum. Alikuwa ni mfalme. Kuanzia mwaka 538 alipata hiyo nguvu wakati alipozidondosha zile pembe tatu. Na ni lini ambapo alipoteza uwezo wake wa kisiasa? Mwaka 1798 baada ya Kristo alipokamatwa na kamanda wa Ufaransa na kukomesha mamlaka yake ya kisiasa, na mamlaka hayo ambayo yalikuwa sasa chini ya Italia, hivyo mamlaka ya kisiasa ya upapa yalishia mwaka 1798 kwa ukamilifu kabisa miaka 1260. Ufunuo inasema ya kuwa jeraha la mauti litapona na dunia nzima itamstajabia mnyama huyo. Na je, upapa ulipata nguvu za kisiasa tena? Ndiyo, mwaka 1929 ambapo Mussolini alimpatia tena sehemu ya dola yake ambayo ni Vatican, ambayo ni serikali huru inayojitegemea. Kwa hiyo alitimiza unabii vizuri, ambapo wana matengenezo waliubainisha vizuri. Sasa hapa kuna mwanamatengenezo mwingine anayeitwa David Castorice, mwaka 1530, miongoni mwa maaskofu wa kanisa la Lutheran. Bwana mwenyewe alimfunulia Danieli ni kwa muda gani ambapo falme hizi nne zitadumu na muda gani ambapo pembe hizi ndogo zitaendelea kuwepo. Pembe hii ndogo zinaelezwa na Paulo katika Tesalonike wa pili, ambapo tunaambiwa kuwa hii ni mamlaka ya mpinga Kristo. Upapa utafunuliwa kwa ukamilifu kabla ya hukumu ya Kristo. Na leo tunaelewa kuwa tawala hizi nne tayari zimekwisha kupita. Na falme hizi ambazo zinaelezwa katika Ufunuo 13 na anayewakilisha mamlaka ile ile hawezi kudumu muda mrefu. Kwa hiyo alielezea picha hii na kusema hapa tunayo habari. Calvin alisema kuhusu kanisa la Presbyterian leo, alisema baadhi ya watu huona vibaya sana tunapoita kanisa kuwa ni mpinga Kristo. Lakini watu hawa wenye mawazo haya huwa hawafikirii kwamba wao wenyewe wanapingana na Paulo mwenyewe, ambaye tunaeneza habari zake na kuiga lugha yake. Nitaendelea kwa uaminifu kuonesha maneno ya Paulo yanayoendana na kile ambacho wana matengenezo walisema. John Knox alisema kuwa matendo ya kikatili ambayo upapa umekuwa ukiyafanya kwa miaka yote dhidi ya kanisa, kama alivyoeleza Luther, mwishowe alihitimisha kwamba upapa ndiye hasa mpinga Kristo, mwana wa uharibifu. Hebu fikiria hili. John Knox alipoenda Scotland, katika nchi ya Wakatoliki, na akahubiri kitabu cha Danieli 7.
That's his first sermon.
Kwa mara ya kwanza ndilo hubiri lake.
And the whole
Na unajua nini kilitokea? Scotland yote ikawa nchi ya Kiprotestanti. Huwezi kuamini. Tumepotezea wapi hubiri hili la Danieli 7?
Is my question.
Hili ni swali langu leo.
Thomas Cranmer, Archbishop of
Thomas Cranmer, askofu mkuu wa Anglikana,
whereof it followeth Rome
wakati ambapo inaeleweka kuwa Roma kiti cha mpinga Kristo na papa kuwa mpinga Kristo hasa, naweza kuhakikisha hili kwa maandiko mengi, waandishi wa kale, na kwa sababu za nguvu kabisa, kwa rejea ya unabii wa Ufunuo na Danieli.
Roger Williams,
Roger William mwaka 1603 mpaka 1683,
3 to 1683.
mchungaji wa kwanza wa Kibaptisti huko Marekani.
This is what
Kanisa la Wabaptisti linaamini kuwa huyu alikuwa mtendakazi. Moja ya mahubiri muhimu aliyohubiri,
What magnificent truth preached.
mchungaji William alimwongelea papa kama aliyejifanya kuwa mwakilishi wa Kristo duniani, anayekaa kwenye hekalu la Mungu akijiinua nafsi yake juu ya Mungu, akijifanya juu ya nafsi yake na fahamu zote za watu wote, akijifanya kuwa juu ya Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe, akinena kinyume na Mungu wa mbinguni, akiazimu kubadili majira na sheria, lakini ni mwana wa uharibifu.
Pastor William
Kwa hiyo hapa tunaona kuwa wahubiri wakubwa, na hapa tunaona Wabaptisti walivyokiri, wanasema ya kwamba Papa wa Roma ni mtu wa kuasi na mwana wa uharibifu, ajiinuaye nafsi yake katika kanisa dhidi ya Kristo na mambo yote ya Mungu, ambaye Bwana atamteketeza kwa mwangaza wa ujio wake.
This is the Baptist Confession. The Lord
Tafadhali.
Is this being preached today?
Je, haya yanahubiriwa leo tena kwenye mimbari nyingi nyingi? Hapana.
This is antiquated.
Mambo yamebadilika kabisa.
Westminster Confession.
Hapa hii ni imani ya Westminster, anakiri.
There is no head of the
Hakuna kichwa chochote cha kanisa zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Papa wa Roma hawezi kuwa kichwa kwa namna yoyote ile, isipokuwa yeye ni mpinga Kristo, mtu wa kuasi na mwana wa uharibifu, ajiinuaye nafsi yake kanisani dhidi ya Kristo na vitu vyote vya Mungu. Hivyo ndivyo Waprotestanti walivyokiri dhidi ya hoja hii.
John Wesley.
John Wesley,
He is an emphatic sense the increase
yeye ni Methodisti. Akimwongelea upapa aliandika ya kwamba yeye katika hali yoyote ni mtu wa kuasi, akitenda matendo yote ya dhambi ya kupindukia.
and he
Yeye hasa ndiye mwana wa uharibifu, kwa sababu amesababisha vifo vya watu wengi sana, wafuasi na wapinzani wake. Yeye ajiinue nafsi yake juu ya mambo ya Mungu, ibada, na akijitafutia nafsi ya mamlaka kubwa na heshima ya juu, akitangaza msamaha ambao ni Mungu autoaye.
this is the Reformation.
Huu ndio msimamo wa wanamatengenezo. Hebu tutafakari pia kuhusu mhubiri huyu mkubwa wa wakati wote ambaye anaitwa Charles Spurgeon.
This is Charles. You know, I stand when I
Unajua, nilishtuka nilipoona alichosema.
he said, is the bound
Alisema ni jukumu la kila Mkristo kuomba dhidi ya mpinga Kristo.
to pray. Wow.
Wow.
And as to what Antichrist is,
Na anasema ya kwamba mpinga Kristo sio mtu wa kujiuliza.
well, isn't it surprising that,
Sio jambo ambalo mtu anatakiwa ajiulize ya kwamba hawezi kufahamu leo.
well, what are you saying to us, Spurgeon?
Kwa hiyo Spurgeon anasema nini hapa?
Saying man ought to raise a question. If it
Anasema ya kwamba hili sio swala ambalo mtu anatakiwa ajiulize.
nothing
Kama sio upapa wa Roma wenye jina hilo, hakuna kitu kingine chochote chenye jina hilo.
or nothing.
Anasema hakuna kitu kingine.
Another Protestant says if the
Na anasema ya kwamba hata kama upapa sio mpinga Kristo, basi itakuwa bahati mbaya sana kuwa kama yeye.
and he says, if there were
Na anasema kama tungeweza kulia kwa ajili ya mpinga Kristo, basi kanisa hili lingeingia katika kutiliwa mashaka makubwa sana.
loose again, for it's
Na haitaachwa kama ilivyo tena, kwa sababu ina majibu yote ya maelezo hayo.
loose again.
Upapa uko kinyume cha Injili ya Kristo na ni mpinga Kristo, na tunapaswa kuomba dhidi yake.
Popeism is contrary to Christ and is the Antichrist. Pray against be the daily believer that
Tunapaswa kuwa na maombi ya kila siku kwa kila muumini ili mpinga Kristo aangamizwe na kutupwa ndani ya gharika, kwa kuwa anapora utukufu wa Kristo, kwa sababu anaweka sakramenti ya toba badala ya upatanisho wa Kristo, na anainua vipande vya mkate katika nafsi ya Mwokozi na matone ya maji katika nafasi ya Roho Mtakatifu, na kumweka mtu aliye kama sisi kuwa mwakilishi wa Kristo duniani.
it's a piece of bread And then he saw
Na kisha akasema jambo ambalo natamani wote tulifanye.
we should all do this. We pray against it because
Kama tukiomba dhidi yake kwa sababu yuko kinyume ya Mungu, tutampenda.
hate their we shall love our souls, though we love
Japo tutachukia makosa yake, tutapenda nafsi yake.
breath of our
Japo hatupendi mafundisho yake, na hivyo pumzi ya maombi yetu itakuwa njema kwa sababu tunageuza nyuso zetu kwa Kristo tunapoomba.
beautiful.
Ombi zuri sana.
I was Roman Catholic.
Nataka kukiri kuwa nilikuwa Mkatoliki.
When I heard these things for the
Na nilipoyasikia haya maneno kwa mara ya kwanza niliumia sana
and I became physically
na nikajisikia kuumwa kama matokeo ya ujumbe huu.
consequence of the and I called the Roman Catholic I said,
Na nikamwita askofu wa kanisa aje nyumbani kwangu.
I need to talk to
Ninahitaji kuongea na wewe, nisaidie kuyaelezea haya maandiko yanavyosema.
this. And he said to me, to Scripture.
Na haya akaniambia kwamba siyaelewi maandiko haya.
It's like that young man who said, I'm a Protestant.
Ni kama kijana mmoja anasema yeye hajawahi kusoma Biblia.
Did you see?
Mwingine akasema ya kwamba mimi ni Mprotestanti,
And the other man said, the Bible one has, but one doesn't.
lakini sijawahi kabisa kuisoma.
Because you cannot tell the end from the beginning.
Na hivyo huwezi kuelezea mwanzo mpaka mwisho.
We live in terrible times. I had a
Tunaishi katika kipindi cha hatari zaidi.
I said to him,
Nilipata mgeni pasta aliyekuja kunitembelea.
why you've shifted
Kamuuliza, tafadhali nielezee kwa nini ulihama kutoka katika kuamini uwepo wa mpinga Kristo mpaka kuamini kwamba alikwisha kupita.
Lutherism. From the Bible.
Je, unaweza kunielezea tafadhali kutoka katika Biblia?
He said, no, excuse me, that's the
Na akasema ipo, tafadhali nieleze, maana Antioch ni watatu na Biblia inasema mpinga Kristo atatokea kwa mnyama wanne.
Yes, he closed his
Alifunga macho, kisha baada ya hapo akanyenyuka akatembea kuelekea nje ya nyumba yangu.
Why? Because
Nilikuwa na maswali mengi kwa sababu familia yetu yote yote kabisa ilikuwa ni Wakatoliki.
my entire family does.
Unaweza kuona jinsi ilivyokuwa.
Beautiful family, your cousins.
Familia nzuri, ndugu, marafiki, ni watu waliokula na kunywa na mimi.
These people ate drank with me. And I had to make
Walikuwa watu wangu wa karibu, lakini niliamua kufanya uamuzi kuhubiri jumbe hizi.
message. So if we ask ourselves what's happening here,
Kwa hivyo tulikuwa tunajiuliza ni nini ambacho kilitokea hasa.
Hall of Nuremberg. Here the reformers
Hapa ni kwenye ukumbusho wa kile wana matengenezo walichoamini, kama ambavyo kitabu cha Danieli 7 kinaeleza, ili kwamba tusije tukasahau.
of Daniel, posterity should left up there
Hapa kuna simba mwenye mbawa za tai akiwakilisha Babeli, na mbele yake kuna picha ya Nebukadreza, na upande mwingine kuna dubu, mnyama wa pili Danieli mwenye mifupa mitatu kinywani, ambaye huwakilisha ufalme wa Wamedi na Waajemi.
over here, chapter 7, Cyrus the Great
Na kuna picha ya Koreshi mkuu pembeni yake, ili mtu asije kusahau. Na pembeni kuna wanyama wawili wa Danieli 7, na kushoto kuna mnyama chui mwenye vichwa vinne, na huyu aliwakilisha Uyunani ama Alexander Mkuu ambaye naye yuko pembeni hapo.
on the left, statue of Alexander four-headed leopard beast. On the other side,
Na upande ule wa kulia kuna mnyama wa kutisha wa Danieli 7 ambaye ana pembe 10, kisha anatokea pembe ndogo kwenye uso.
all united on the fact that the little horn,
Na pembe hii ndogo huwakilisha mfumo wa upapa.
in fact, John Knox
Kwa kweli, John Knox alipohubiri somo hili juu ya Danieli 7, kipindi cha matengenezo Scotland,
Scotland. It was
ilikuwa wakati huu ambapo iligundulika kuwa wengi hawakujua wanyama hawa wanawakilisha nini, lakini wakaelewa ya kwamba waliwakilisha tawala za kihistoria na kwamba pembe hizi ndogo ziliwakilisha utawala wa mpinga Kristo ambaye alitokea Roma akijitambulisha kwa matendo kama mfumo wa mpinga Kristo.
these beasts they hewed it here in stone.
Walitunza kwa mawe ili kwamba tusije tukasahau, lakini wameanza kusahaulika.
They have
Kama tunaona hapa leo, kuna majibu ya kushangaza juu ya nini wanyama hawa wanawakilisha. Nataka niwapeleke Ujerumani katika mapito ya wanamatengenezo.
Well, I want to
Huko ninako wapeleka, twende tuone mapito yao yalikuwaje wana matengenezo hawa.
of the Reformation. And this is probably
Na hii huenda ni moja ya vitovu muhimu vya matengenezo.
Reformation. You cannot
Huwezi kupata kituo kikubwa zaidi ya hiki. Hili ni eneo la maana sana la urithi wa wana matengenezo.
center, heritage site. This is the
Na katika eneo hili
greatest historical event.
kihistoria, hapa ni mahali ambapo Martin Luther alitafasiri Biblia
This is where Luther translated the Bible and gave
na akaliweka katika Agano Jipya katika lugha ambayo kila mmoja angeweza kuelewa.
the Wartboy.
Kisha kwa Wartburg.
Wartboy revealed to us.
Wartburg anasema nini?
Restored its magnificent
Wartburg alitoa fedha za kurejesha tena kujenga jengo hili.
East Germany.
Hili ni jengo kubwa sana lililojengwa na kuhifadhiwa mpaka leo.
It's a magnificent
Hapa ni eneo ambalo
This is the old drawbridge that had been drawn up.
kwa mbele hapo unaona Martin Luther alikuwa ndani ya jengo hili, na waasi walikuwa nje wakimsubiria atoke nje. Kama angetokea angekufa.
Decided to
Na ndani ya jengo hili kuna eneo kubwa zuri lililohifadhiwa ambalo limegharimu pesa nyingi sana ili kuweza kulitunza na kuendelea kuwa na muonekano mzuri ambao liko nao mpaka leo.
And there's the old drawbridge. And inside and we dutifully
Na tuliingia ndani na kuungana na wengine katika utalii huu ambao tuliufanya, na kupitia historia ya Wartburg na kuona maana ya matukio yote haya yaliyotokea, tulifurahia sana
joined We were excited.
na kuona kiongozi wa utalii ambaye alikuwa kijana aliyetuongoza chumba kimoja baada ya chumba kingine.
From room to room where they sat.
Na ukiingia ndani mle ulikuwa unaona pembeni kuna madirisha na unaona picha nzuri sana hapo kwenye madirisha leo.
The Duke sat all the windows.
Lakini unaona picha gani hapo? Unaona picha ya Mtakatifu Elizabeth.
Elizabeth, Saint,
Alikuwa Mjerumani ambaye kimsingi huyu Elizabeth ni sawa na Mama Teresa ambaye amefanywa kuwa mtakatifu.
Mother concert.
Na hapa kuna maelezo ya Elizabeth kwamba Mwaka 1207 mpaka 1231 alikuwa mtakatifu muhimu sana katika eneo hili.
12 down there. In this area. And the tour guide
Na kiongozi wa utalii akatupeleka kutoka chumba kimoja hadi chumba kingine.
against the wall like
Vyumba vizuri sana na kuta zake. Na kwa takribani saa nzima tulikuwa tukitazama mengi sana kuhusu huyu Mtakatifu Elizabeth.
more than an hour about there were Catholics,
Na kulikuwepo na misalaba mikubwa ya Kikatoliki, kulikuwepo na mishumaa na michoro mbalimbali, michoro mikubwa.
great
Na unaweza kusikia kwa chini mkuu wa msafara akizungumzia sana kuhusu Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth.
Eventually, heard so much about the Holy
Ghafla tulikuwa tumeona mengi kwa kweli kuhusu Elizabeth na kuanza kuwa na hasira sasa.
that we were
Kiongozi aliyetupeleka chumba kimoja hadi kingine, tunatembea katika nyayo za wanamatengenezo. Na hili ni eneo kubwa sana la kitovu cha wanamatengenezo.
the Reformation has to offer.
Lakini kiongozi huyu alikuwa tu anatuonesha kuhusu mambo ya Elizabeth, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, Elizabeth tu. Na sasa unapokuja kwenye vinyago vikubwa, hapa ndipo ambapo unaona hicho unachokiona.
When you come in,
Elizabeth ameelezewa vema.
and there is the sinner kneeling.
Na unajua kanisa hili Katoliki linasema kuwa ukishakuwa tu mtakatifu, maana yake kuna mengi umefanya yanayokupa sababu ya kwenda mbinguni.
Additional merit.
Kwa hiyo mambo haya ya ziada yanaweza kuhamishwa kwa mwingine pia mwenye mapungufu katika eneo hilo. Na hii ndiyo sababu kuwakumbuka watakatifu inasisitizwa sana. Martin Luther yeye ametengenezewa kinyago kidogo kama mlevi tu. Picha yake inaonyeshwa ya kwamba ni mlevi, na picha zake nyingi zimemwelezea tu kama mlevi mwenye kikombe cha pombe mkononi.
Luther, the great graffiti man, hier spraye ich und kann ich anders. A reference to
Lakini msimamo wake ulikuwa kwamba hapa nasimama, siwezi kufanya tofauti, na Bwana nisaidie. Lakini hapa inaonyeshwa tu kwamba ukimgusa tu Elizabeth unaokolewa.
Elizabeth von Thüringen,
Kadri tunavyozidi kutembea katika majengo haya, nikitazamia kuona mengi kuhusu wana matengenezo, lakini tunaona tu muda unapita, muda unakwisha. Nilianza kupigwa na butwa. Na kisha mtu mmoja, huyo alikuwa ni Mfilipino, Mfilipino ambaye alikuwa na mwonekano mzuri, mwenye viatu vikubwa, suruali na jacket, mwenye mwonekano mkubwa, alirukia nilipo na kunisukuma kidogo. Nikasema, bora ninyamaze, labda huenda namsumbua. Na kisha tukaingia katika chumba cha pili cha Mtakatifu Elizabeth, na mtu huyu akapaza sauti kuwa nilikuja katika eneo hili ili niweze kuona ambayo Luther aliyafanya hata alipofasiri Biblia niweze kupaona. Na wamefanya nini sasa? Wametutoa tu nje, sioni chochote. Kwa hiyo mimi niliungana na utalii huu ili niweze kuona, lakini bado sijaona chochote. Naona tu kila mahali ni Elizabeth, Elizabeth. Mimi ni mchungaji wa Kilutherani na nahitaji kupaona mahali ambapo Martin Luther aliandika Biblia.
Not part of the tour, sir.
Unafikiri alimjibuje huyu kiongozi wa utalii?
We haven't got it very well on camera, but we'll try.
Alimwambia ya kwamba hiyo sio sehemu ya utalii wetu. Ngoja nikuoneshe mazungumzo.
He's on the left there.
Yupo katika ule upande wa kushoto pale.
He is very angry.
Ana hasira sana.
He is very angry.
Ana hasira sana.
And so we asked the tour guide, are we going to see any of the
Hivyo tulimuuliza kiongozi wa utalii, je, tutaona sehemu yoyote ya ukumbusho wa Martin Luther? Alisema hapana.
Not part of the tour.
Unaweza kuamini hili?
Is somebody trying to
Ni kama kuna mtu anajaribu kupoteza kabisa historia ya wanamatengenezo hawa ili isikumbukwe tena.
obsolete? Can I take a picture of you?
Nimuuliza, naweza kuchukua picha na wewe?
Kinship.
Nikasema najisikia kuwa na urafiki na wewe. Akasema hakuna shida,
I'll be a rebel with you.
hakuna tatizo.
Well, you know, don't judge.
Na unajua, usimhukumu mtu kwa mavazi yake.
This man was a
Mtu huyu alikuwa mchungaji na alisimamia kile ambacho alikiamini, na namkubali kwa hilo, hata mimi niko hivyo.
I hadn't traveled halfway.
Lakini tumesafiri umbali mrefu, sio kuja kuona haya ambayo tunayaona. Hivyo tulienda na tukasema tunataka kwenda, tunataka kwenda kupaona.
Want to go in there? We do.
Wakasema hapana. Tukasema tutaenda. Wakasema hapana. Tukasema tutaenda.
And we're going to see
Tulikuja kuona haya sisi ambayo Martin Luther mahala alipoandika na kutafasiri Biblia. Na hii ndiyo nyumba ambayo Martin Luther alitafasiri Biblia, Agano Jipya.
up the stairs.
Pale juu kwenye ngazi, kiongozi wa utalii alikuwa amekasirika sana.
Very upset. Let us in.
Lakini tulifika kwenye chumba ambapo Biblia ilitafasiriwa na Martin Luther.
And there is the room which the Bible There is the desk.
Na hapa kuna dawati ambalo rafiki yake Melanchthon, kuna picha ya Melanchthon pale.
Picture of his friend. Mild and gentle.
Mtu mnyenyekevu na mpole sana.
And you know what struck
Na unajua kilichonishtua ni utofauti.
The contrast. It is so apparent.
Kulikuwa na utofauti mkubwa.
And the glitter
Utofauti mkubwa sana. Kulikuwa na michoro mikubwa sana, michoro ya kuvutia sana.
great mosaic.
Lakini ilikuwa michoro ya nani unajua? Ya Mtakatifu Elizabeth. Ilionekana mizuri sana ya Mtakatifu Elizabeth.
And here in the
Lakini mingine, upande mwingine, kulikuwa na michoro rahisi
that
iliyochorwa kama picha tu ya kitu kidogo, kama samaki kwenye miguu ya Luther.
down there, And
Na kulikuwa na kiti ambacho huenda ndicho ambacho Luther alikitumia
wasn't too good. And here he lived.
kidogo sana.
He did the greatest work.
Na hapa lilikuwepo ni eneo ambalo kazi nzuri iliyofanyika ya Martin Luther.
What is this series called?
Mfululizo wa masomo haya unaitwaje?
Kindling Reformation.
Kurejesha tena Matengenezo.
I believe come
Naamini wakati umefika ambapo ujumbe huu unapaswa kwenda ulimwenguni kote, na kile ambacho wana matengenezo waliamini kinapaswa kufundishwa tena.
to go to the protest.
Tunapaswa kujua tena kwa nini walipinga, na sio tu kuwa Waprotestanti, bali tunapaswa kuitegemea Biblia.
Protestants. So we went to the leadership there.
Kwa hiyo tulienda kwa viongozi na kuwauliza, tafadhali, samahani, tunataka kujua kwa nini.
We wanted to go to the Wartburg.
Tulienda katika majengo hayo kwa saa nzima, hakuna chochote zaidi ya Elizabeth.
No, we heard nothing but Elizabeth.
800. Geburtstag und ab dem 7. Juli beginnt halt hier auf der Wartburg eine große Landesausstellung ihr zu Ehren.
Oh. Sorry, you couldn't see it.
Ah, poleni, hamkuweza kuona chochote zaidi ya hili kwa sababu leo ni ukumbusho wa siku yake ya kuzaliwa miaka 800. Na kama hata mkija mwakani mwezi ujao, mwezi wa 6, mtakuta sherehe kubwa sana hapa ya Elizabeth.
Something happened that nobody
Kuna kitu kimetokea na hakuna anayetambua hilo. Kitu fulani kimebadilika.
We went to the town. This
Kisha tulienda mjini. Hii ni nyumba ya Luther.
he lived.
Hapa ndipo alipofundishia.
Little museum.
Kuna makumbusho hapo, lakini hakuna kitu cha msingi humo ndani cha kutazama licha ya kuwa lilihifadhiwa upya tena.
It's restored.
Huu ni mji mdogo, na katika mji huu ni nyumbani kwa Johann Sebastian.
This is the little in the same town.
Unajua, inafurahisha kuwa Mungu alipoanzisha matengenezo hakurudisha Biblia kwa watu tu, hakuwapatia matukio ya kiunabii tu, bali aliinua watunzi wakubwa wa nyimbo wakati huo, na nyimbo za matengenezo leo zimelala mavumbini.
Raised up the Bible back to
Huenda tunahitaji kuzifufua tena.
Today are lying in some dust chamber. Maybe we need to resurrect.
Hapa kuna kanisa ambapo Martin Luther alihubiri.
Here is Martin Luther preached. And it says there, eine
Anaimba, anasema, ngome yetu ni kwa Bwana.
a mighty fortress. Do you remember that song?
Umewahi kusoma maneno ya wimbo huu?
You ever read the words of
Unaona leo wengi hawawezi kuimba nyimbo nyingi hizi leo.
this cannot be. Nobody would imagine to sing something like that today.
Na leo kwenye kanisa hilo tunaona nini?
And what there today? Graffiti.
Tunaona michoro tu, lakini sio Martin Luther.
But not Martin Luther. This is modern graffiti.
Tunaona tu michoro mikubwa.
And what is
Mambo ya ajabu sana. Na ni nini mawazo ya watu wengi leo?
when you look?
Unapotazama hapa,
That's what it says.
unaona nini? Unaona michoro tu. Unajua nini maana yake? Hakuna kitu, haieleweki.
It is as if there is a
Ni kama vile kuna chuki kubwa katika dini katika siku hizi.
for religion. Guts and what does that mean?
Hii inamaanisha nini?
That means
Hii inamaanisha kuwa
pagan
leo kuna chakula tu cha kipagani katika nyumba, lakini kwa nia mbaya.
deity food, but in a bad sense. Words written over
Lakini hapa kuna maneno ya kutisha yameandikwa.
walking outside
Unapotembea kwenda nje, ukizingatia wakati tunaoishi, kuna michoro ya wanamatengenezo.
in the times Spiele, what, 2000,
Popote unapoenda ndani ya kanisa la Katoliki, pote katika vituo vya historia ya wanamatengenezo, leo zimepuuzwa kabisa.
wherever you go, there it is downgraded,
Leo zimeharibiwa kabisa, zimeshushwa thamani, zimedharauliwa.
sidelined, ridiculed. It's time to start.
Huu ni muda wa kuanza tena matengenezo mapya.
It's time we looked
Ni muda wa kuitazama Biblia, na tunapotazama mwelekeo wa kiunabii kama wana matengenezo walivyoelezea unabii wa Biblia, na hebu tuone kama alama za nyakati na nyakati tunazoishi kama zinaendana na unabii wa wanamatengenezo, ama tumeendelea kusubiria bure matukio ambayo tayari yamekwisha kupita.
at the prophecy reformers, and let's see whether in conflict or are we waiting? I would invite you
Nawaalika kwa somo lijalo tutakapoanza kufunua siri hii, na utashangaa kama mimi nilivyoshangaa.
as we and you I will, and believe me,
Na amini, mfululizo huu wa masomo ulinishtua sana, kama ambavyo inaweza kuwa kwako pia.
shocking as it might be. And this hall is not full enough because people need
Na huu ukumbi hautoshi, kwa sababu watu wanahitaji kujua mambo haya.
and if it's not based on the Bible,
Na kama nayoyasema hayapatani na Biblia, na kwamba huwezi kuyapata ndani ya neno la Mungu, basi tafadhali naonya kila mmoja wenu msije hapa.
and if it's you cannot warn everyone, and if I don't appeal to you,
Na pia kama hayavutii fikra zako, tafadhali usije hapa.
stay away. We need to look at the see whether
Tunahitaji kutazama mantiki. Tunahitaji kuona inavyoendana na Kristo, kama inaendana na Biblia au kama ni matukio ya kiunabii.
it is events prophetically. And why am I doing it?
Na ni kwa nini ninafanya hivi?
Because the one who is
Hii ni kwa sababu huyo ambaye ameweka chini ni Bwana Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo.
Lord of the world, it is not a question.
Sio suala la nani amemshusha mwingine, ni swala la kufagilia nje uchafu wote, ili kwamba uzuri wa Mwokozi uangaze dunia nzima na watu wote waone kama ilivyo na kufanya uamuzi kwa kuzingatia na jinsi alivyoteseka na jinsi alivyotabiri kuwa watu wake watateseka pia.
It is more a question so that the people can
Bwana awabariki mnapotafakari haya. Kama kuna mtu nimemuumiza usiku wa leo kwa maneno haya nimesema, naomba nisamehe.
apologize. If you want to be angry,
Na kama unataka kuwa na hasira, kuwa na hasira na mimi, lakini soma neno la Mungu na kuliishi.
study the word. Thank you.
Asante.